Karibuni sana kwa Igembe FM, ijua iji ja tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka wa 2024. Imi zina jangu napangwa Dickson Mwaguzo, na studioni sio imweni kungi, neo na mgeni wangu aha, Mojori, ambaye tihelea maili matatu, alafu tigende moja kwa moja kule interview yetu lelo ihi. Wageni wangu tayari wafika studioni. Karibuni sana kokose aje muyo, Sagala, Nairobi, hata maeneo ga Kenya ndazi. Tawakaribisha sana kule kipindi ichi cha Ijua ija Lelo, Kimzetu na Dickson Mwaguzo. Lakini kwena maili matatu shele tigahele aha. Karibu sana mgeni wangu Fernandes. Ijua jako jasinda ije?
Mi nafikiri siku yangu imekuwa poa.
Yes.
Jua jangu jasinda krani. Na kwa sababu leo tuko na wageni rasmi hapa hivi, programu yetu itakuwa ni ya Kiswahili, na of course, manya pia takala na malago malanzi ga mkidhina ituku ja lelo.
Nilo niwagenze aho kule Kiswahili. Lakini kwa vile waleta masala ga Kiswahili, namanya tiswichigi, lakini kolo na kipindi ambacho chasinda lelo, Wasagala lelo na malago maili matatu elo washughulika nago, namanya mkutano golo town.
Yeah.
Tihele dakika kwa dakika mojori peke yake.
Kwa dakika mojori, mkutano goluwa le ACK Cathedral.
Cathedral.
Town Hall. Na gu mkutano goluwa mlanzi, it was a very successful meeting. Goluwa kuhusu malago ga mkidhina na Sagala kwa ujumla, Sagala welfare.
Yeah.
Na tahelea malago malanzi, lakini kwa sababu ya muda na lelo tana something very special for the sake of all people in our country at large.
Country and
overseas. Kwa isanga and overseas. Mpaka Shigati. Basi, namanya labda baadaye wakati wageni wetu wamalila kipindi, tikala na nafasi ya lolinda mwelezela mkidhina gaje malago gaje ga lelo ngwe, ikala kakrani zaidi. Lakini kwa sababu leo tuko na special program, nafikiri wafuatiliaji wa Igembe FM wanajua kwamba hapa ndo huwa tunazungumza mambo mazuri ambayo yanahusu nchi kwa ujumla na pia mambo ambayo yanahusu taifa, yani, I mean, shughuli zetu kwa kawaida.
yeah, Kwa kawaida.
Kwa hivyo, kwa ujumla, nafikiri itakuwa ni vizuri zaidi kabla wageni wetu kabisa waingie live on camera. Itakuwa vizuri labda kwa kifupi tu waelezee, manake mi najua wewe ndo umeandaa zaidi kile ambacho wamekuja kufanya leo kwa studio.
Kwa studio. Sawa sawa. Asanteni sana. Mahali popote mlipo, wasikilizaji wa Igembe FM, ni muda mwingine tena tutakuwa tunapatana hapa kwa muda wa masaa 2 na nusu hivi katika kipindi ambacho basi uliona katika mitandao ya kijamii na kila mahali, masuala ya ugatuzi tutakuwa tunayazungumzia leo hii kwa ujumla, na tutakuwa tunaangazia tu ripoti ya ugatuzi baada ya miaka 10. Kuna mashirika ambayo yameshirikiana kuandaa ripoti hii, so tutakuwa tunaichambua leo hii, na studioni sitakuwa peke yangu, nitakuwa na wageni. Jina langu ni Dickson Mwaguzo. Nakumbuka kwamba kipindi ambacho kiko hewani ni Kimzetu na Dickson Mwaguzo. So karibu sana mahali popote ulipo katika mitandao yetu ya kijamii, Igembe FM, unaweza kutupata moja kwa moja, ukaacha swali lako, comment yako kuhusu ugatuzi at 10. Tunaenda kuangalia ripoti hiyo. Na yes.
maybe, Sorry to cut you short kidogo. Najua wewe sasa ndo host siku ya leo. Lakini ningependa kusema kitu kimoja. Labda mimi ninavyosikia kuhusu ugatuzi, unajua kuna yule ambaye, kwa niaba ya msikilizaji, kuna yule ambaye ugatuzi kwake bado unaendelea kumkanganya, ama kuna yule ambaye ako mbele na already anaelewa ugatuzi ni nini.
yes,
Lakini mimi, unajua, sijafanya social studies karibuni, ni ile imefanywa kitambo shuleni. Lakini nakumbuka kabisa wakati mambo ya ugatuzi yalianza, ndo tulianza kusikia for the first time kusikia neno county.
County government.
County government. Tukaanza
yani serikali ya mashinani.
Tumezoea kama nchi kama Amerika kuna the word governor ni kitu cha kawaida. Lakini for the first time tulianza kusikia governor, sijui mara senator. In fact, nakumbuka mpaka watu wengine wakaanza kulinganisha senator, the word senator in leadership na ile brand ya Senator kama pombe.
Mpaka watu wakaanza, it was a very common word by the way, lakini watu wengine wakaanza kujoke na hiyo neno wakati huo.
The Senator King.
So nakumbuka Kenya ilibidi ikaingia for the first time kwa new terms in politics. Mambo ya ugatuzi yalipoingia, mimi pia nilielewa kitofauti, lakini nafikiri mimi pia kama mwananchi mwingine it took some time kuadjust, eh? Kuadjust mpaka tukaja tukaona what exactly inamaanisha kwa ugatuzi. Kwa hivyo nafikiri leo itakuwa ni wakati mzuri sana kufahamu vitu kama hizo.
Najua wageni ambao tuko nao studioni wako na uwezo wa kuelezea, haipaswi tuzungumze mengi kuhusu ugatuzi. Nadhani hapo kwanza ndio tutaanzia, manake mwingine atakwambia ni huduma mashinani, mwingine atakwambia ni serikali za kaunti, ni maswala ambayo yanahusiana na kuleta huduma karibu na mwananchi, healthy, kila upande wanaona kwamba ni ndio, lakini kwa hii ripoti ambayo tunaitazama leo hii, ambapo tunaangalia ripoti yenyewe ni miaka 10, tutaona labda ni mambo mangapi ambayo labda serikali za kaunti zinahitaji kuyaangazia sana ili ugatuzi uwe na impact kwa yule mwananchi wa mashinani. Moja kwa moja nadhani utatupatia nafasi sasa niweze
Manake mimi nilikuwa mpita njia leo.
Niweze kuleta wageni wangu sasa studioni moja kwa moja, tuanze kipindi chetu siku hii ya leo, na kwa mtazamo mkubwa basi wewe utaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, na vile vile tutakuwa tunaangazia comment yako, swali lako katika mitandao yetu ya kijamii. Wewe tafuta tu, ukiingia katika online Igembe FM utakuwa unatupata moja kwa moja, na nitasema kwa upande wangu wa kulia yupo hapa ambaye tutamwita ni mwenyekiti Malusha Abedi, ambaye ni mwenyekiti wa Taita Taveta CSO Movement. Tuko pamoja naye katika studio zetu za Igembe FM. Karibu sana katika studio za Igembe FM, na ujisikie kuwa nyumbani, mwamkue mwananchi, alafu nitaenda kwa mgeni wangu wa pili. Karibu sana.
Asante sana, asante sana. Kama ndugu Dickson alivyotangulia kusema, kwa majina naitwa Malusha Abedi. Mimi ndio mwenyekiti wa mashirika yasiyo ya kiserikali hapa Taita Taveta County, na kwa shukurani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo tuko hapa ndani ya Igembe FM kuweza kulivalia njuga hili swala la ugatuzi baada ya kipindi cha miaka 10. Nafikiri tu ni kuwasalimia alafu tuanze.
Tuanze moja kwa moja. Na katika upande wangu mwingine yupo Richard Babu ambaye huyu ni katibu mkuu Taita Taveta CSO Movement. Karibu sana katika studio za Igembe FM, na nadhani ni wakati wako wa mwamkue msikilizaji wetu, alafu tuweze kuendelea.
Asante ndugu Dickson. Mimi ni Richard Babu na mimi ndio secretary wa Taita Taveta CSO Movement, na leo hii tuko Igembe FM tukizungumzia masuala muhimu ya ugatuzi katika nchi yetu kwa jumla, na sana sana tukiangazia kaunti yetu ya Taita Taveta.
Asante sana. Najua sasa umewapata wageni ambao tuko nao studioni kwa sasa, na moja kwa moja nadhani hii ripoti imefanyika katika kaunti zote 47 katika nchi hii ya Kenya, na tumeangazia tu miaka 10. Najua wengine watasema kwa nini haijaangaziwa miaka saizi, tutasema labda ni miaka 10 labda na 4 hivi ama 12 ya ugatuzi. Labda kwa nini mkaamua kwamba mnafanya miaka 10 ya ugatuzi? Bwana mwenyekiti.
Asante, asante. Nafikiri sijui kama nikiwa nimeketi hivi sauti itakuwa sikika. Karibu. Asante sana. Kwa hivyo kwanza ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii, ni fursa muhimu sana. Kwa sababu leo tunaangazia swala nzima la ugatuzi. Jina ugatuzi si geni kwa wasikilizaji wetu, lakini nimesikia sasa ile mlipokuwa mnaongea kwamba kwa wengine ni geni.
Labda tukianzia hapo, ugatuzi ni nini?
Mwenzangu atalichambua. Mimi ningependa kwanza kusema kwamba niko hapa.
Yes.
Hii ripoti ilifanywa, huu utafiti Na ndio maana unaona niko na stakabadhi, kwa sababu ukifanya utafiti unasoma yale ambayo wananchi walisema.
Yes.
Ya, alafu sasa kutakuwa na yale tutakuwa tunayachanganua na kuyapatia mtazamo wa nini, mtazamo wa Taita Taveta. So hii ripoti ambayo inaitwa kwa lugha ya Kimombo ama Kiingereza Devolution Survey at 10 Years.
Yes.
Ya, A Citizen's Perspective. Ya, yani ni utafiti wa ugatuzi ama serikali ya ugatuzi baada ya kipindi cha miaka 10.
Ambao umehusisha mwananchi moja kwa moja.
Ambao umehusisha mwananchi moja kwa moja. Desturi hapo toka tangu, na uliuliza kwa nini miaka 10?
Yes.
Katiba yetu iliweza kupitishwa mwaka 2010.
Na 10.
Na 10. Serikali za ugatuzi ilianza mwaka 2013. Kwa hivyo ukihesabu saa hizi ni miaka 10 imeisha. Kwa hivyo tuko sawa, ni miaka 10. Na kama ulivyonajua, kaunti zimekuwa zikifanya toka awamu ya kwanza. Awamu ya kwanza ilikuwa ni 2013 na 17. Kulikuwa na ile inaitwa Devolution Conference. Lakini zile zikifanywa ilikuwa ni hizi serikali 47 za kaunti na ya 48 ambayo ni serikali kuu zinakutana na kupeana mtazamo wake. Unaona?
Ndio.
Ilikuwa haswa haihusishi sana mtazamo wa nani? Wa mwananchi husika. Kwa hivyo kwa mara ya kwanza tukaona, lakini nafikiri hapa kuna changamoto. Tumekuwa na awamu ya pili ya ugatuzi, tumekuwa na awamu ya kwanza na ya pili. Sasa tukaona ni vyema pia tupate mtazamo wa mwananchi, sababu yale huwa yanafanywa kama mwisho, nafikiri ilikuwa kaunti ya Uasin Gishu, ilikuwa ni mtazamo wa hizi serikali za kaunti zinakutana na serikali kuu na washikadau wengine kutathmini maendeleo yaliyopatikana nini kutokana na ugatuzi. Lakini tukaona, ya, kama movement, kama Taita Taveta CSOs Movement, hii ni mashirika yasiyo ya kiserikali ama ya kijamii hapa hapa, na tumeungana na NGO ambayo inaitwa ACT, ya, ACT Kenya, ya, kupitia kwa uhisani wa FCDO.
Yes.
FCDO ni Foreign Commonwealth Development Office, FCDO. Formerly ilikuwa inaitwa DFID, ya, DFID, ambayo ni kama UKAID. Sawa sawa. So hao ndo wahisani ambao tuliweza kushirikiana nao, tukafanya uchunguzi huu wote, na uchunguzi huu wote uliweza kufanywa na Kenya Devolution CSOs Working Group. Kumetoka platform ya mashirika yote yale ambayo sio ya serikali ya kulinda ugatuzi. Kwa hivyo, ambapo hiyo Kenya Devolution CSOs Working Group, ya, ilianzishwa tarehe 6, I mean, mwezi wa 6 mwaka uliopita, na mwezi wa 7, ya, mwaka uliopita pia, mwaka 2023.
Yes.
Mimi pia nikaweza kupewa mamlaka ya kuwakilisha Pwani katika Kenya Devolution CSOs Working Group Steering Committee. Kwa hivyo at the national level, mimi ni mwakilishi wa Pwani nzima, hizi kaunti sita, na ndugu hapa, yeye bwana ndugu Babu, yeye pia ni co-convener wa kaunti. Sawa sawa mpaka hapo?
Wa kaunti.
Kwa hivyo, Wa kaunti. Hii ripoti,
Labda kabla tuendelee.
Yes.
Maanake kuna swala labda msikilizaji wetu anajiuliza kule nje, yule ambaye bado hajaufahamu ugatuzi vizuri. Labda nimkaribishe Richard Babu ambaye ni katibu katika shirika hili lisilo la kiserikali katika kaunti yetu ya Taita Taveta. Atuelezee ugatuzi ni nini mwanzo. Alafu tukitoka hapo, nadhani tutaangazia kwa nini huu utafiti ukafanyika katika kaunti zote 47, na vile vile tunaweza kutumia ripoti hii kuangazia kaunti yetu ya Taita Taveta ili turekebishe mambo mengine ama mpaka kuja kufanyike utafiti mwingine. Karibu sana Richard Babu, tupatie swala hili la ugatuzi, jinsi nyinyi kama shirika mnaelewa ugatuzi ni nini, ili mwananchi wetu pia aweze kufahamu, ama ili msikilizaji wetu pia aweze kupata faida. Maanake kunao watu mpaka sasa miaka 10 ya ugatuzi bado hawajajua ugatuzi ni nini.
Asante ndugu Dickson. Na kwa kwanza ni kuwa ugatuzi manake ni kuwa ni mfumo wa uongozi ambaye tulibadilisha mfumo huo wa uongozi mwaka wa 2010 tulipopitisha katiba yetu ya mwaka wa 2010. Na neno ugatuzi ni kugatua mamlaka ama kutoa mamlaka katika serikali moja kuu kuja serikali ya chini ya wananchi wenyewe. Na ugatuzi ulikuja kwa sababu wananchi walikuwa wanataka wajiongoze wenyewe. Na ndio maana tukakuwa na serikali ambayo imetolewa, imegatuliwa Kutoke katika ile hali moja ya kuwa na serikali moja ambayo ilikuwa inaitwa serikali ya kitaifa, tukuje tuwe na serikali za counties. Kwa hivyo tuko na ni mfumo wa serikali mbili katika serikali ambayo zote ni ziko na mamlaka ya kisawasawa, lakini majukumu ndio iligawanywa iwe tofauti. Katika kugatua mamlaka kutoka serikali kuu kuja mashinani, hiyo ndio ilikuwa lengo muhimu ya kuwa na serikali za gatuzi. Na hii serikali ya gatuzi ilipokuja ilikuwa ni kwa minajili ya wananchi walikuwa wanataka wajitawale wenyewe, na kujitawala wenyewe ni kuchagua kiongozi ambaye mko karibu naye, ambaye mnamtambua kama mmoja wenu katika hiyo kaunti ambayo mnaichagua, ndio tuweze kupunguza zile nguvu zilikuwako na rais wakati huo. Wakati huo tulikuwa na serikali moja, tuwe na mamlaka ikiwa kati yetu sisi wenyewe kama wananchi, ndio tukawa na hizo gatuzi. Mambo muhimu ambayo yaligatuliwa, ya kwanza ni mamlaka na ya pili ni rasilimali, na hizo ndio ilikuwa malengo muhimu ya kuwa na serikali za ugatuzi. So serikali za ugatuzi ni ile tu, ni mfumo wa uongozi ambayo unayegatua mamlaka kutoka serikali kuu na rasilimali kuja serikali za mashinani.
Kuja katika serikali za mashinani. Nadhani sasa tumepata mwelekeo kuhusu masuala ya ugatuzi. Kwa yule ambaye msikilizaji wetu ambaye yuko kule nje alikuwa hajafahamu ugatuzi ni nini, sasa amepata kuelewa. Tuingie sasa kuangazia, manake iko ripoti mko nayo na huu utafiti umefanyika kaunti 47. Nataka tuanzie hapa hivi. Je, katika hii ripoti ambayo imehusisha kaunti zote 47, je, ugatuzi umefaidi mwananchi hadi kufikia sasa?
Ya, hayo tutayatathmini wakati tutamaliza, utaona. Na ni kwa sababu kulikuwa na changamoto katika ugatuzi. Kulikuwa na changamoto hiyo, ndio ilielekeza mashirika haya ili yaweze kufanya huu utafiti, kwa sababu kulikuwa na changamoto kwamba ugatuzi umeanza, lakini ile azma ya ugatuzi, yale matarajio watu waliokuwa nayo, si yote ambayo yalikuwa yameweza kutekelezwa. Unaona? So ikawa kwa mfano kuna pesa zinachelewa kuja kaunti. Unaona? Pesa zikichelewa vile, ule mgao kutoka serikali kuu kuja kwa kaunti ulikuwa unachelewa.
ule mgao
Na ukichelewa namna vile unaathiri nini? Unaathiri utekelezaji wa majukumu ya serikali ya kaunti kama ilivyoashiriwa katika katiba, kipengele ama schedule part 4, that is schedule 4 part 2. So hayo ni baadhi. Alafu kulikuwa na masuala ya kama kwamba serikali kuu bado ilikuwa ina majukumu mengine bado imeshikilia, haijayagatua. Transfer of functions ilikuwa bado haijakamilika. Miaka 10 baada ya ugatuzi bado unaona hata sasa unaona masuala kama ya health ama ya huduma za afya, serikali kuu yako nayo, huku bado pia yako. Yaani ikawa bado kuna masuala, majukumu mengine ambayo serikali ilifaa kuyagatua lakini hakuyagatua, hayakuweza kugatuliwa. So hiyo tu ni sababu kadhaa ambazo zilifanya kwamba tuweze sasa kukaa chini na kufanya nini, utafiti. Je, miaka 10 baada ya ugatuzi mbona hatujafikia yale malengo tulikuwa tunataka? Ndio maana tukafanya huu utafiti. So nitaweza tu, so hizo sababu, hiyo nimeelezea.
Ni sababu moja.
Ni sababu muhimu ambazo zimeweza kuchangia kwa nini, ya? Pesa kwanza haziji, alafu ule uwekezaji pia unakuwa duni katika counties. Umenipata? Ndio ikaweza tufanye hivi. So ningependa tu kupeana kwamba mchakato huu, kwamba tulienda katika 47 counties, ya?
Yes.
Kuna watu walihusika katika kuchambua maswala. Walifanya mikutano, kitu kinaitwa focus group discussions. Kwa sababu kwa wale ambao wamefanya utafiti ama wamefanya research, ya, kuna kitu inaitwa focus group discussions. Walifanya mikutano, walisample 15 counties kufanya majadiliano kama vile tunavyofanya, ili wakaweza kupata mtazamo wa wananchi. Alafu kulikuwa na key informants, key informant interviews, ya, ili walikuwa wanahoji watu 43 waliweza kuhojiwa katika mchakato huu wote. Umenipata?
Yes.
So hii study tukaweza kukusanya maoni kati ya Septemba na Novemba mwaka uliopita. Tulikuwa sasa hii ripoti tunaitengeza, na kufikia Machi mwaka huu hii ripoti ikawa iko tayari, ili kuweza na tutaangazia kila kipengele cha hii ripoti ili tusiache yale ambayo mwananchi aliweza kupeana. Ya, aliweza kupeana kwa kila moja ili tuweze kufanya nini? Ili tuweze kupata mtazamo wake.
Ili tuweze kupata mtazamo Wa mwananchi.
wa mwananchi. Yes.
Kumbuka kwamba, msikilizaji, mahali popote ulipo, ni kipindi chako cha Haki Mseto na Dickson Mwaguzo. Kama unajiunga nasi dakika hii na majira haya, ni kwamba niko na wageni wangu, Malisha Abedi ambaye ni mwenyekiti wa mashirika yasiyo ya kiserikali katika kaunti hii ya Taita Taveta, na vile vile niko naye Richard Babu ambaye ni katibu wa mashirika hayo, Taita Taveta CSO Movement, ambao wamekuja na ripoti kuhusiana na miaka 10 ya ugatuzi, Survey at 10 ya ugatuzi. Na tunazidi kusonga mbele kwa sababu masuala ya ugatuzi tunaona kwamba kuna faida na vile vile bado kuna athari za masuala ya ugatuzi. Umezungumzia kuhusu kuna huduma ambazo bado hazijagatuliwa. Na kufikia sasa, mwananchi ama yule mwananchi wa mashinani bado huduma hazimfikii, lakini hizi lalama zinaenda kwa gavana. Je, ripoti hii labda baada ya kukamilisha ninio zenu, mtaenda kusukuma serikali ya kitaifa ama mtashikana na magavana kusukuma serikali ya kitaifa ili waachilie zile huduma ambazo bado wamezing'ang'ania huko juu na zinahitajika katika county level?
Yeah, hiyo ni sawa, Bwana Dickson, na ni kwamba tulikuwa tunatafuta kitu inaitwa evidence based. Hii tulifanya ni evidence based research ili ile engagement kati ya CSOs ama wanaharakati iwe iko based on facts from the ground. Unaona, iwe na evidence kwamba hivi ndio wananchi walikuwa wametarajia, hivi ndio wananchi wanavyotaka. Kwa hivyo kwa sasa pia bado tunaendelea kushinikiza serikali kuu ili iweze, kama pesa zisiweze kuchelewa, yeah, na haya majukumu yaweze kukamilishwa, nini, kugatuliwa. Tuko na issues kama 20 hapa hivi, ningependa tuzipitie moja kwa moja tukichanganua kila moja, yale wananchi walisema kwa kila mojawapo. Sawa sawa?
Kila mojawapo.
Kila mojawapo. Tutaanza na ya kwanza because ugatuzi, kuna swala linaitwa kwa Kiingereza consultation and cooperation.
And cooperation, yes.
Serikali, ukiangalia katiba, ya, nimesema kuna serikali ngapi? Serikali ziko 48. Yaani 47 za ugatuzi, alafu hiyo ya taifa ni 48. Katiba iliashiria kwamba hizi serikali ziweze kufanya kazi kwa ushirikiano na Na uwiano.
uwiano. Ndiyo.
Huu utafiti ulipofanywa, ya, wananchi asilimia 48, ya, sawa sawa. Nafikiri ripoti pia nilikupatia utaona. Wananchi asilimia 48, na tulitumia hii scale ya kuonyesha kati ya 1 na 5, sawa sawa?
Ndio.
Ya, hii Likert scale, ambayo inasema kama ni 1 iko chini sana, sawa sawa? Haina nguvu sana. Kama ni 5, basi wananchi wanakubaliana nayo sana. Umenipata mpaka hapo?
Ndio.
Sasa hii ilikuwa moderate. Wananchi walikuwa wanasema ule ushirikiano ambao ulioashiriwa katika katiba kati ya serikali kuu, ya, na serikali ya kaunti unaonekana si haba. Sawa sawa? Bwana Dickson, unaonekana si haba.
Si haba.
Kwa sababu gani? Kwa sababu unaonekana, lakini unaonekana kwa sababu kuna ule ushirikiano, saa ingine unapata nani, rais ama na wale mawaziri wametembelea counties, kuna mambo wanafanya katika county. Unaona? Alafu kupitia kwa Council of Governors, ya, kuna ule mkutano wanaofanya na rais, ule unaitwa the National Government and County Government Coordinating Summit.
Summit,
ya, pale wale magavana wanaweza kuonana na nani? Na rais, ili kuweza kuchanganua masuala mengine yanayohusiana na utekelezaji wa nini? Utekelezaji wa nini, wa ugatuzi. Kwa hivyo wananchi walisema kidogo kuna ile moderate, 48% rating, asilimia 48 walisema kwamba unaonekana. Lakini pia katika hiyo asilimia 48, si tumeacha kama 52, ya, wengi walikuwa na maoni kwamba kuna ule kuonyeshana ubabe, ubabe kwamba serikali ya taifa, ya, ndio yenye nguvu kushinda serikali ya nini, ya ugatuzi. Unaona? Sisi ndo tuko na resources, ndo tunawagawanyia. Kwa hivyo sisi ni baba, nyinyi ni watoto.
Watoto.
Sasa kuna hayo, sawa sawa. Kwa Kwa hivyo, katika hiyo supremacy hizo tumesema supremacy, hii report imetoa mapendekezo ni vipi tutaweza kutatua hilo swala la ubabe, la kuondoa ubabe. Ndio wanashirikiana, lakini saa nyingine waweza kuwa siasa, si ndio? Huyu gavana maana ni wa chama ambacho si chama tawala, umeelewa?
Si chama cha serikali.
Huyu lazima aingie laini ya unaona. So kuna wale wengine wanaona magavana wale wa chama tawala labda wa Kenya Kwanza na UDA, wao wanapata nini? Support.
Support.
Lakini pia tumeona rais kidogo pia amejaribu, kwa sababu tumeona juzi kama Gladys Wanga, ya wanafanya, yani tunaona rais anafanya pia kazi na magavana ambao hawakuwa nini? Hawakuwa wa chama cha ambacho ni chama tawala cha UDA. So hii inaashiria kwamba rais awe ni wa chama gani, ya hafai kuangalia ati gavana ni wa chama gani, anafaa, katiba imemwambia kaunti pia ni serikali, shirikiana nayo na consult.
Ni wa chama gani?
Neno linatumika la Kiingereza hapa ni in consultation and in cooperation with the county government.
The county government.
With the county government.
The county government.
Yes.
Labda kabla nirudi kwako, maanake kulikuwa na haya madai, umezungumzia mambo ya chama na unapata magovernors ambao hawajaegemea mrengo wa serikali, mara nyingi wamekuwa wakilalamikia kwamba mgao wao unachelewa. Na labda ni swala moja ambalo pia linahitajika labda kuangaziwa katika ripoti hii. Lakini kabla nikuje kwako, wacha tusikie katibu pia anasemaje. Nataka tuangalie masuala ya corruption in county government. Katika ripoti yenu mmezungumzia swala la diversity in Public Service Board. Hili nadhani ni kidonda ndugu katika serikali za county, because mmezungumzia mambo governor akiwa anakuja na masuala yake, kuna campaigners wake anataka awazawadi. So katika hii report labda mapendekezo ni yapi ili kumaliza nepotism, corruption in county governments?
Asante ndugu Dickson. Ni kuwa katiba imeeleza mambo haya kwa undani na imesema kuwa kutakuwa na ile, kuna mambo muhimu ya kuangazia ndio iwezekane kuwa kusiwe na ile biasness katika mambo ya uajiri. So inatakikana, tunasema, kwa sababu nchi yetu Kenya ni nchi, lakini serikali imegatuliwa kwa serikali ni, tunasema tuko na two tier government. Na hiyo two tier government ni serikali ya kitaifa na serikali za kaunti. Na hiyo haimaanishi kuwa nchi hii ni tofauti ama kaunti hii ni tofauti na nchi ya Kenya.
Na nchi ya Kenya.
Sasa watu wote lazima imezingatiwa kuwa kuwe na wale ambaye 70% ya uajiri iende kwa wale jamii wanayetoka katika hiyo maeneo, na at least 30% iwe ni ya wale
Watu wa nje.
Wanaishi katika kaunti hiyo, ambaye ni wa Kenya na si ambaye tunasema, unajua hii kaunti ilikuwa inaangazia sana idumishe hali ya culture na vile watu walikuwa wanaishi, na watu wale ambayo walikuwa wamekuwa marginalized kwa muda mrefu, nayo wapate nafasi ya kupata nafasi za kazi na mambo haya mengine. Lakini vile vile haikufungia wale wengine ambaye wanapatikana katika kaunti hiyo, naye waliangaziwa kikatiba, ni lazima wapewe nafasi yao. Hiyo 30% iende kwao na 70% iende kwingine. Lakini tumekuwa na changamoto nyingi kuhusu mambo ya uajiri, kwa sababu hata hiyo kaunti yenyewe mahali ule ambaye amepata nafasi ya ugavana anaangazia sana sana mahali ametokea, na imekuwa ni changamoto kubwa kwa hata kaunti yenyewe kwa masuala ya uajiri.
Manake kama sasa Gavana Mwadime ambaye ni gavana wa kaunti hii ya Taita Taveta, labda ataangazia sana upande wa Mwatate alipotokea. Aliyekuwa mwenzake ataangazia sana pande za Wundanyi na labda area yake ya Werugha. Na ukiangalia kwa mtazamo mkubwa, Bwana Richard, Kumekuwa na tatizo kidogo katika kaunti yetu ya Taita Taveta, maanake tunaangazia ripoti ambayo ni ya kaunti 47, lakini tuangazie pia Taita Taveta, jinsi Taita Taveta imeathirika. Juzi seneta wa kaunti hii, Bwana Mwaruma, alikuwa anazungumzia ripoti kwamba wage bill imekuwa kubwa. The county government ilikuwa ina suppose kuajiri at 35%, but right now tuko katika 53%. So sijui katika ripoti hii labda mtawezaje kusaidia serikali za kaunti, maanake labda inasababishwa na haya mambo ya nepotism, corruption, because utaangalia kwa county government watu wengine hata kazi zao hazijaeleweka vizuri. Unapata labda katika kitengo kimoja wako watu 10 wanaofanya kazi mahali hapo, because kama mimi nimeingia kama governor, niko na watu wangu, nataka niwa-absorb katika kazi na wamenifanyia campaign. So sijui Taita Taveta watafanya vipi, because we are supposed kupunguza wage bill. Almost whatever we are getting from the national government, half of it or three quarter inaenda kwa wage bill. And sasa tunaambiwa tumeongeza from 35% to 53%. Hiyo nadhani ni hatari kubwa. That's why labda mwananchi wa kawaida hafikiwi na zile huduma kwa sababu ya wage bill. Sidhani katika ripoti yenu labda kuna pendekezo ama recommendation ambazo mmeweka ili kusaidia serikali za kaunti kama Taita Taveta inayolalamikiwa.
Ya, labda nijaribu kugusia kidogo, alafu najua ndugu ataangalia sana sana katika hilo swala na yale mapendekezo yaliyoko ya kutafuta suluhu ya mambo kama hayo. Yes. Ni kuwa matarajio ya wananchi kabla tuwe na hii katiba mpya na hii katiba tulionayo ya mwaka wa 2010, na vile vile hii mfumo wa uongozi wa ugatuzi, ilikuwa ni vile matarajio ilikuwa ni kuwa mambo yatakuwa sawa kwa watu wetu, watu wataanza kuona matunda ya uhuru, lakini imekuwa kinyume, kwa sababu ile ufisadi tulikuwa tunasikia imekuwa devolved, corruption ikakuwa devolved, alafu naye masuala ya ukabila, hiyo nepotism ikakuwa devolved. Sasa ikawa mahali umetoka wewe unaanza kuangalia watu wako wa ukoo karibu ndio unaleta kwenye kazi. Hata watu wale ambaye wanastahili kupata nafasi za kazi hawezi pata, kwa sababu jambo la kwanza anaangalia nani alimkampenia. Hata kama hana qualification, anapewa nafasi. Wanaharibu hiyo kazi mpaka sasa hata ile utendakazi inakuwa duni. Unaweza imagine mtu unaingia katika kazi, unawacha professionals nje, hata wenye ambaye wanastahili kufanya kazi ambayo umepeana. Unataka hata kubadilisha hata udaktari, uajiri mtu yeyote tu kwa sababu ni ukoo wako. Tumekuwa na mambo magumu sana, na nafikiri hiyo ndio changamoto mojawapo ambayo inafanya hii ugatuzi isifanye kazi vile ilikuwa inastahili kufanya.
Labda tuangazie mapendekezo na labda tukiangazia recommendation kuhusu maswala ya upendeleo na ufisadi katika serikali za kaunti. Maanake tuko Taita Taveta na tunaangazia Taita Taveta. Labda tujaribu pia tuangalie hili swala la mwananchi kuhusishwa pia. Utaniwekea hayo mambo mawili kwa pamoja kwa sababu ya muda.
Yes.
Maanake public participation pia imekuwa ni shida.
Shida.
Mwananchi anaitwa. Nimekuwa katika vitengo mbalimbali, unasikia ati kutakuwa public participation Dan Mwazo Social Hall, mnaenda pale ni kuandika majina na kusaini. Baada ya kusaini, watu hata hakuna mapendekezo yatatoa. Wengine wanakwambia mapendekezo tulitoa, lakini hatujaona yakikuwa implemented. So I think it's also high time tuangazie swala hili la maswala na public participation, because hii ndio inatusaidia. Utaenda kama for example Kaloleni Ward, utapata wako na shida ya maji. The MCA na governor wanang'ang'ania kufanya mradi, for example, wa kuweka social hall. And yet kuna miradi ambayo wananchi walipea priority katika public participation.
Na ninaona hapa katika ripoti yenu mmeweza kuangazia hili swala la devolution and public participation. Nadhani tuangalie ma recommendation za ninio, alafu tutaingia katika public participation na utatuanzia hapo kwa public participation because mwananchi anapenda sana kusikia kuhusu maswala ya public participation because amelalamika tangia tuanze ugatuzi. Mapendekezo yangu nowhere yanakuwa considered. Tunakuja, tunahusishwa, tunasema sisi tuko na shida ya maji. Tunapata mradi ule unaletwa hapa ni wa kuweka cabros barabara. Na tulikuwa na tatizo la muhimu ambalo ni maji.
Yes. Nimefurahia na vile ulivyopeana huu mwelekeo, hayo yameweza kufuatana, hizo issues zimefuatana. Kwa hivyo kama ziko kama tatu zimeshikana kulingana pia na hii report. Na ningependa kusema kwamba hii diversity in county public service, yeah, wananchi pia walitoa hii habari kwamba kabisa wale waliohojiwa, na huu utafiti pia ulihusisha wananchi ambao wako hapa Taita Taveta County. Sawa sawa. Hii alivyosema kama ndugu yangu, hii mapendeleo, hii nepotism. Nepotism unajua ni ile unaandika watu kazi kwa msingi ya kujuana, kwa msingi ya ukoo, kwa msingi ya kirafiki.
Ya kirafiki.
Imekithiri sana kwa hizi kaunti.
Ama support ya kisiasa.
Yes, na kaunti yetu pia haijaachwa nje na support ya kisiasa. Unaona? Na ni jambo la kusikitisha, Bwana Dickson, na nafikiri tutakuwa na vipindi vingine tutakuja hapa. County wage bill haiwezi toka from 35 ile ambayo imewekwa. Na nashukuru Bwana Senator Mwaruma kwa kuangazia hili swala. Yeah? Na nilipoangalia ile state, sababu Bwana Senator alitoa state of the county kama senator hivi majuzi, lakini governor alipotoa ile state of the county, yeah, tarehe ilikuwa nafikiri tarehe 20 mwezi wa pili, na hiyo ripoti tunaichanganua sababu tunataka tuitumie hiyo ripoti kama msingi wa kufanya social accountability. Na nafikiri pia nyinyi nitawapatia pia muweze kuchanganua, muweze kushare na wafanyikazi. Kuna vitengo viwili. Hiyo ripoti ilikuwa based na zile wizara 10 za county. Sikuona kitengo cha county cha devolution and public service. Sikuona katika hiyo ripoti ya governor ya State of the County Address tarehe 20 alitoa County Assembly. Na hiyo wizara aliiwacha ni muhimu sana, sababu hiyo wizara ingetupatia mtazamo wa uajiri wa wafanyikazi.
Wafanyikazi.
Umenipata mpaka hapo?
Yes.
Ingetupatia mtazamo wa hii wizara kulingana na masuala ya public participation. Unajua huu ni mwaka wa 10 tulivyoanza, tulipotoka kule. Na sasa mpaka saa hizi kama bado tunaongelea kuhusu mambo ya wage bill, tunaongelea kuhusu masuala ya public participation. Kwa hivyo lazima tujiulize. Umetaja hapa 53%.
53%.
Hili swala lazima kama county assembly iweze kuchukua hatua ya haraka sana kuweza kudeal nalo, kuweza kulitatua. Unaona? Maswala umesema haya ya nini, haya ambayo ya uajiri, uajiri wa kupendelea, yeah? Haya maswala ambayo yamekithiri. Kuna siku tuliongelea kuhusu advisors wa governor. Na ningependa wewe pia maybe baada ya hapo ufanye uchunguzi. Advisors wa governor wako karibu saba ama nane, Babu? Wako karibu nane. Lakini wale wanaoruhusiwa ni watatu peke yake. Yeah? Advisor, economic advisor, political advisor na legal advisor. Yeah? Sawa sawa, lakini sasa hizi wako nane. Hao nane wote ni nini? Ni katika ile tunaita nini, political tokenism, ama ile ya kupeana watu wale waliokufanyia campaign, ama ni siasa. Wakati tuna politicize public service, tena tunakosea. Kwa hivyo mimi hapa katika county government, I think county assembly inafaa iite County Public Service Board, county assembly waweze kuja, sababu wao ndio taasisi husika ya uajiri wa wafanyikazi wa county. Kule juu tuko na Public Service Commission. Kwa hivyo ningependa county assembly, yeah, nafikiri kuna baadhi yao wanatusikiliza, yeah, ama wale wananchi ambao wanatusikiliza. Kama wewe unatoka Sagala Ward, unatoka Marungu Ward, unatoka Bura Ward, onana na MCA wako, mwambie hili swala walivalie njuga, tuone County Public Service Board imeitwa. Manake wao ndo waliajiri. Wao ndo wamepewa nguvu za kikatiba kuajiri. Nani aliwaambia waajiri hawa watu wote? Ni sababu si governor, ni governor. Kama ni governor, tujue bayana ni kivipi.
We need an audit report about wafanyikazi wa county.
Alafu, Bwana Dickson.
Who is supposed to stand where?
La kusikitisha.
Majukumu yake anayofanya ni gani?
Bas.
Labda ninge...
Alafu kidogo Babu, la kusikitisha. Ripoti ya Office of the Auditor General imetoka for the financial year 2022-2023. Imeangazia hili swala la wage bill na imesema kwamba kuna hatari, sababu kando na wafanyikazi kuandikwa kiholela, kuna ghost workers. Kuna watu wako katika payroll ambao hawajakuwa accounted for.
Yeah.
Unaona hili swala linazidi kuwa mbaya zaidi. Babu, ulikuwa unataka kusema kitu?
Labda ni ile ningezungumzia tu kuhusu swala hilo la Political appointments ambayo zinafanywa na governor, kwa mfano kuteua wafanyikazi ambaye ni advisors katika ofisi zake.
Yes. Yes.
Hiyo ndio tumekosa, hiyo political hygiene ya kuangalia na kuhakikisha kuwa, unajua, hata MCA hawana uwezo wa kuamua nani ambaye governor anateua kuwa nini, lakini ningefurahi vile ndugu Malusha amesema, MCA waweze kufanya huyu governor awe accountable kwa ile nafasi anaitumia vibaya kwa upande wa kuteua advisors wake, badala ya kuwa na at least minimum, maximum ni tatu ama ni nne?
Ni tatu peke yake.
Alafu lakini hapa tuko na karibu tisa.
Tuko karibu,
Tuko mpaka na cohesion and integration advisor. Kuna gender.
Masuala ya peace.
Yaani mengi, hata hatuna vita.
Hatuna vita.
Yeah.
Sasa ni hivi.
By the way,
Mapendekezo ama mapendekezo. Sorry.
Abedi, wewe unajua ni governance expert.
Yes. Ni kweli.
Sasa hii county, by the way,
Ni kweli. Na niliwahi, by the way, niliwahi pia kuserve katika in first administration.
Administration.
Yes, nilikuwa ya Mruttu.
Ya Mruttu.
Mruttu akiwa governor. Nilikuwa sub county administrator.
Yeah.
Nika act chief of staff kwa miaka 2. Nikawa director civic education na public participation. Kwa hivyo masuala haya nayajua bana. Nikisema ni expert wa governance, si ile tu ya mdomo, hii imeenda shule.
Imeenda shule.
Na iko na
Alafu we have a problem even in Taita Taveta.
Yes.
The MCAs, nilikuwa nimeona report kwamba they are the ones ambao wanapata allowances kubwa zaidi.
Kabla nije hapo, kabla tuje hapo, umesema mapendekezo ya hii area.
So,
Kabla tuje hapo.
We are working on kupunguza wage bill.
Yes. Kabla tuje hapo.
And kuna watu hapa ambao wanawakilisha 20 wards in the whole country. Wao ndio wamekuwa na allowances za juu zaidi.
Sawa, kabla shikilia hapo, kabla tuje hapo, umesema hii ripoti hii imetoa mapendekezo gani?
Yes.
Imesema tuweze kudumisha zile strengthening of policy and legal frameworks. Kuna sheria za uajiri, ya, kuna Human Resource Manual ya 2016, kuna sheria ya uajiri ambayo inafaa kutekelezwa. Pili, twataka uwazi, ya, uwazi na uwajibikaji katika nini, kuandika watu kazi katika hii kaunti. Uwe na uwazi.
Yes.
Sababu kuna hii imekuwa kama ni fiche. Kuna swali uliuliza kwa sijakujibu la nini, public participation.
Public participation.
Decentralized, kwa hii report namba 3, decentralization of governance, yeah? Structures za public participation pia ni ofisi ya sub county administrator, ofisi ya ward administrator, na County Government Act na katiba iliashiria kwamba twende mpaka kiwango cha chini ambacho ni village administration na village council. Kwa nini kaunti hii Kwale iko na village administrator na iko na village council? Kwa nini hatujafikia hapo? Nitakuuliza na wewe, nafikiri umekuwa kwa hii kaunti, mtu yote muulize.
Yes.
Wale ma sub county administrator waliserve wakati wa Mruttu. Hata ukiulizwa nani alikuwa administrator wa Voi ama wa Taveta ama Wundanyi, unaweza kutaja kwa majina.
Yes.
Kitambo ulikuwa unaweza kutaja nani alikuwa administrator wa nini, wa Maungu, Wa Marungu, wa Kasigau.
Wa Maungu.
Hivi leo ndugu Dickson, nikwambia kweli unitajie sub county administrator wa Mwatate, Hata wa Voi yetu, ndugu yangu, Hata Kaloleni mwenyewe unitajie ward administrator.
Yes. Hata Kaloleni. Hata Kaloleni yenyewe.
Ugatuzi baada. Unajua jambo lingine ni la kutamausha, ni kusikitika. Ya, tumeangalia manifesto ya governor, ilikuwa wazi sana kwamba ataweza kudhibiti public participation. Hizi ngazi nimesema za sub county administrator. Unajua sub county administrator ni level ya deputy county commissioner.
Alafu there was one problem, yes.
Unanipata? Yes. Saa hizi ni sub county administrator jina, kwanza hana budget ya kutekeleza majukumu yake, na nafikiri governor labda hajaelewa na wale washauri wake ni kwamba sub county administrator ni mwakilishi wa governor katika sub county. Unavyomwona sub county administrator unamwona governor. Unavyomwona ward administrator, hata ofisi yake inafaa iandikwe Office of the Ward Administrator, Werugha Ward.
Administrator.
Yani kwanza no, Office of the Governor. Office of the Governor, Werugha Ward.
Yeah.
Umenipata?
Ni kama vile DC.
Office of the Presidency.
Na serikali ya kitaifa.
Office of the Presidency. So huu ugatuzi hatujauelewa, na nafikiri kando na wananchi wetu hata kuna viongozi wetu ambao ni products. Unajua governor, MCA, yeah, women rep, hawa these are products of devolution. Lakini they missed. Kuna watu wamemiss the spirit and the letter of this constitution. They have missed the constitutionalism, hawajaelewa. Ndio maana mpaka sasa ndugu, baada ya miaka 10 tuko na shida. Tuko na shida leo. Mfano hata fanya survey baadaye watu wakutajie sub county administrator wa Voi. Umesema hapa vizuri, hata wa administrator wa Kaloleni mwenyewe humjui. Kwa nini? Tunaingia unataka kureplace. Tuamue. Unaona DC, yeah?
ACC. Leo huwezi fananisha Assistant County Commissioner na ward administrator. Unaona? Huu ugatuzi tuliutaka uweze kustrengthen, uweze kufikia mwananchi. Leo national government through the National Coordination and Interior, nini ile act, ime-strengthen national government structures, yeah?
Yeah.
Leo DC, chief, nini anaserve the government of the day. Sawa sawa? Kama rais ni Uhuru, chief na assistant chief, kwanza assistant chief anatoka kule sehemu ya kule kwao, si ni kweli?
Ndio.
Mnamjua ni wa pale nyumbani. Chief mwenyewe, lakini hii yetu hata huyo ward, hata kwanza ukichaguliwa wewe watoka hiyo area ni shida. Watu wanaangalia wewe next time wataka kiti. Sasa, so, kabla ya hayo, tuko pabaya kama county in terms of
The problem, shida ile iko ni kwamba hawa ward administrators, kila governor anataka kuja na wake.
Na ni makosa makubwa sana.
I think advice kwa governor ni kwamba hawa waajiriwe katika permanent and pensionable.
Yes.
After that, each and every governor atakuja, because I think kama tungekuwa na ward administrators wa Governor Mruttu, Yeah, might be hii county ingekuwa mbali.
walitrainiwa wakati ule?
Alafu majukumu mengine unapata ward administrators, siku hizi hata public participation, the people who are engaging people in ward level ni MCAs. I think there is a problem somewhere. Hata kama mradi ni wa from the governor, utakuta MCA ndio anamobilize, anafanya kila kitu. So the ward administrator ako pale kama just tuseme ni statue.
Ni mambo.
Yaani amewekwa, because yes, anawakilisha governor.
Ni kweli.
Any project from the county government is supposed to be spearheaded by the ward administrator.
Yes, the governor's agenda, the government's agenda, manifesto, yeah, public participation anafaa kufacilitate policy development katika ngazi ile. So hayo tunafaa kuamua kama tutakuwa tunaenda the contract way, yeah?
Yes.
Basi tupange ma ward administrator, sub county administrator watapewa kipindi cha contract kulingana na miaka ya nani? Miaka ya yule governor aliye mamlakani. Wakitoka, we advertise, but we must hire competitively. Unajua kitu tunakosea ni ile hiring competitively Yes, and train.
and train. Yeah.
Lakini tukiamua ngazi ile, bro, wacha tuambiane ile kweli. Ngazi ya kuanzia kwa chief officer, waziri, yeah, na maadvisor, wacha governor, kila governor anayekuja aingie na watu wake. Sawa sawa? Lakini na ikienda sana labda nini, madirector, lakini hizi na ngazi za chini, hizi ngazi za mashinani, wacha niondoe neno la chini. Hizi ngazi za mashinani ilikuwa ni hawa watu wawe permanent and pensionable. Hebu niambie, kama leo wale wa administrator wote wale 20 walitrainiwa wakati wa Mruttu, wako na ile institutional memory ya ugatuzi, leo wamepotelea wapi? Umenipata mahali tunaelekea?
Yeah.
Hawa saizi hata hawaonekani, wamekuwa redeployed, yeah? Ili na lengo lake wamekuwa redeployed, wapeane nafasi wengine Waingie.
waingie.
Sasa mahali walipo wanafanya kazi gani? Haya, nikwambie, angalia bajeti. Uangalie bajeti ambayo imepewa devolution and public service. Sub-county administrator tuliacha. Na mimi nakwambia, mimi nilikuwa na budget ya kutekeleza majukumu yangu. Unaona?
Yes.
Lazima uwe na majukumu ya kutekeleza. Tulikuwa na mipango ya kununulia, leo ukiona DC, hata kuna gari zao walinunuliwa na Bwana Uhuru. Na mimi angalia, ukiona DC unajua huyu ni DC huyu. Si ni kweli? Huyu ni DC wa Voi, gari zao unaziona ziko za brown brown, si ni kweli? Leo kwa hii county, kila sub-county administrator wa hizi sub-county nne angekuwa na gari. Unanipata? Gari moja kila sub-county. Ward administrators wangekuwa na motorbikes.
Na motorbikes.
Kuna zile sehemu ambazo motorbike haiwezi fika, ward administrator ile gari ya ile sub-county anaweza kutumia.
Kutumia.
Ile gari sio ya sub-county, ni gari ya kazi ya kufanya. In fact, if the structures of devolution were working, governor hatakuwa na shida hata ya campaign 2027 kurudi, because watu wanamfanyia kazi huko mashinani.
Mashinani.
Mashinani. Lakini ukienda, bajeti ziko on paper, hakuna anayetetea, sababu watu bado hawaelewi ugatuzi ni nini. Leo sub-county administrator ni jina, ward administrator hana hata ofisi. Nafaa nataka ufanye uchunguzi wako. Nilikuwa nataka kujibu ile swala la, so linafuatana na swala la civic, ni swala la public participation.
Public participation.
Imekuwa ni formality.
Na labda nimkaribishe Richard.
Yes.
Wajua wewe tumekuwa pamoja, tumezunguka Taita Taveta. Kulikuwa na swala moja, public participation. Ni kweli inafanyika, lakini kuna haya maswala ya lugha. Watu wengi wanasema mnatuletea kizungu mingi mashinani na sisi hatuelewi.
Watu wakawa wamependekeza kwamba kama ni Taita Taveta tunafanyiwa public participation in Taita Taveta, kwa nini miradi yetu tusizungumziwe na lugha ya nyumbani? At least hata yule mwananchi wa kule chini awe na uwezo wa kucomment ama awe na uwezo wa kutoa mapendekezo yake kuhusu miradi hii. Sijui katika hii ripoti yenu labda mmepatana na swala kama hilo, wananchi wakiwaambia kwamba wakati mwingi wanasema kwamba ni kizungu mingi. Vile ukienda pale mashinani watakwambia wanaleta kizungu kingi, hata wangetumia at least Kiswahili kidogo tungekuwa tunaelewa. So sisi tutafika pale tuketi kwa mkutano, basi wasome Kizungu wamalize, tusaini majina, basi public participation imeisha. Hili swala la language na labda mapendekezo yenu ni yapi katika ripoti yenu?
Labda ningezungumzia kwanza hili jambo la public participation ndio jambo muhimu kabisa ambaye ilikuwa lazima izingatiwe, kwa sababu hiyo ndio sababu tulikuwa na hii masuala ya ugatuzi. Iligatuliwa ndio mwananchi ajihusishe katika hii mambo ya utawala, ndiye atoe mapendekezo yake vile anavyotaka na ile priority anaona muhimu kwake. Lakini sasa, na vile unavyosema ndugu Dickson, ni kweli imekuwa ni serikali ya kaunti inaamua wananchi watafanyiwa nini, na yale wanayofanya, na wanakuja kwa dakika 10, hawahusishi wananchi kikamilifu. Na hii ni changamoto katika kaunti zetu, ni kuwa changamoto iliyoko ni utekelezaji wa ile suala la public participation. Na kwa sababu public participation yenyewe ndio ingefanya hii kaunti ziwe na hiyo utamu ya kueleweka kuwa wananchi wanajiongoza wenyewe, kwa sababu mambo yale wanayosema ndio lazima yatimizwe. Lakini sasa unapata kuwa yale yamepangwa huko, mtu anakuja anasoma, baada ya dakika 20 ameenda. Kwa hivyo mapendekezo yenye mwananchi angetoa haijazingatiwa. So ni kweli tuko na shida, na wanasema, hata wananchi wanasema, "Mnatuletea PR ya kawaida, kwa sababu sasa hii ni kama public relation tu, mnakuja kusema mambo ya public participation ambaye nyinyi ndio mmepanga wenyewe. Sasa sisi tumeparticipate nini kama wananchi? Maana public ni hao wananchi waje wahusishwe. Na sasa mkishaleta mambo mnakuja kutoa mapendekezo, hayo ni mambo yenu kulingana na vile na wananchi." Na kusema ukweli, na ndugu Dickson, naona ni kweli hiyo inauma sana kwa watu wetu, na ndio imefanya hii nini, I mean, uongozi wa counties haijakuwa na sifa nzuri, kwa sababu ile mambo tulikuwa tunafikiria yalikuwa kitambo. Na wacha nirudi nyuma kidogo nizungumzie ile suala la hiyo public participation.
Yes.
Kuwa wakati ule wa kitambo ilikuwa ni DC anatolewa Nairobi, anatoka Kisumu labda, ama anatoka Kiambu,
ama anatoka Rift Valley.
Ama anatoka Rift Valley, anakuja kuwa chairman wa committee ya development katika Taita Taveta County. Sasa hii mfumo ndio ulibadilika, ndio iwezekane kuwa mtoto wa nyumbani aelewe shida za watu wake, watambue shida zao, wajieleze kwa lugha wanaweza kuelewana, ndio waweze kutatua ili shida imekuwa kwa watu wetu kwa muda mrefu. Lakini mpaka sasa hatujapata suluhu kwa sababu watu wetu wamekataa kubadilika. Wamedevolve corruption, wamedevolve nepotism, wamedevolve kila kitu. Sasa na mpaka ile shida bado tuko nayo, na mimi naomba mkiwa ndugu zetu ya Igembe FM, nasikia nyinyi mko katika, watu wengi wanawasikiza. Na tujaribu tuweze kuhamasisha watu wetu kupitia station yenu, watu wetu waweze kuelewa, nayo wajiweze kujipea majukumu ya kuhakikisha kuwa wanaenda pale na kulazimisha ile ambaye hiyo serikali ya county wakileta hii mambo ya public participation, wahakikishe kuwa mambo yao ndio wanasikizwa, na ikiwa kinyume, iwe ni wanaenda pale na kufuatilia mpaka mwisho. So tunataka hii mambo ya oversight pia wananchi waanze kufanya oversight katika hii serikali zetu.
Katika serikali za kaunti. Na ni saa 2 na dakika 3 hivi, majira haya, popote pale ulipo, kama umeungana nasi, hii ni Igembe FM Lwakaya. Tunaendelea mbele na mjadala wetu moja kwa moja, tunazungumzia mambo ya ugatuzi, serikali za ugatuzi miaka 10. Ipo ripoti ya mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo imefanywa katika kaunti 47. Sasa leo tunachambua moja baada ya ingine, lakini kwa faida ya msikilizaji, nadhani hili swala, kabla tuende katika maswala ya chakula na vile vile maji, food security ambayo ni swala muhimu, maanake tuko na serikali za mashinani. Lazima pia kama serikali ya kaunti muweze kujipanga, mjue wananchi wenu wako na chakula cha kutosha na vile vile maji yanafikia kila mmoja. Ni masuala ambayo umeangazia katika ripoti, lakini naona kama swala la mambo na public participation iko na stages. Lazima kwanza uanze kwa mwananchi, akupatie mapendekezo, yaje kwa serikali ya kaunti, yaregeshwe kwa mwananchi, ndio implementation sasa ije. Lakini sivyo inafanyika. Katika kaunti nyingi utapata mapendekezo yanatoka kwa ministry, wanasema hiki na hiki ndio tunataka kufanya. Mwananchi analetewa, anatoa mapendekezo yake ambayo muda mwingi unapata hata hayazingatiwi. Serikali ya kaunti ikifika, labda wataendelea na projekti zao kulingana na vile walikuwa wamepanga. Sijui kama nyinyi kama shirika labda mtakuja kusukuma mwananchi awe anahusishwa moja kwa moja, ama mapendekezo yenu ni yapi kuhusiana na public participation? Labda kwa dakika sekunde 30 hivi Tumalize, alafu tuingie katika masuala ya chakula.
Tumalize hiyo mjadala.
Maanake ninajua Taita Taveta kuna wakati tulikumbwa na ukame, tukaletewa chakula cha msaada, na ilhali Taita Taveta tuko na shamba nyingi za ranch zimekaa, mifugo ndio biashara ya mifugo ndio tunafanya hapo. Sijui county government labda katika haya mapendekezo yenu labda mmewapendekezea moja kwa moja wafanye miradi ya irrigation ili kusaidia katika kuhakikisha kwamba kaunti iko na chakula. Maanake kuna utofauti. Ukipata kaunti zingine unapata zimeendelea, zingine bado zimebakia nyuma. Sasa watu wengi wakiangalia wanashindwa kuelewa mbona Machakos imeendelea ama Makueni imeendelea kuliko Taita Taveta. Tumalizie hiyo 30 seconds.
Ya kumalizia ile public participation, nafikiri ni sheria inahitajika, na nafikiri awamu ya kwanza, na Babu alikuwa katika CSOs, mimi nikiwa katika serikali, tulitengeza civic education and public participation policy na bill, ya hata bill ikaenda mpaka county assembly. Lazima, na hili yangu, hili ni changamoto kwa MCA, ile sheria ya civic education and public participation iweze kuwa reintroduced katika bunge la county, iweze kupitisha. Tutaweza kutatua haya masuala yote haya ya civic education. Alafu hii civic education and public participation, ya, iwe ni katika, ni interest ya mwananchi, sio interest ya marafiki ya wale viongozi. Wakati ni interest, tunafuata interest zingine, ndio tunaharibu. Na hii ni ripoti ilivyosema, imesema kwamba public participation imekuwa politicized, imekuwa siasa, imekuwa ni kama event. It's supposed to be a process. Imekuwa kama ni event kama kawaida tu, watu kuja, serikali ya county ndio imekuja kuiona. It should be a process. Unaona, alafu inafaa kuacha kuwa politicized. Kwa hivyo kitu hapa county tunahitaji hapa ni sheria ambayo tayari tulitengeza. Mimi nilihusika pakubwa, Babu alikuwa kwa wakati huo upande wa CSO. Hiyo tukatengeza policy, iko bill, iko county assembly. Naomba ma MCAs wale husika waweze kuiregesha hiyo, kama wananisikia, na tunaendelea kuongea nao. Umesema ni vipi tutafanya vipi kuendelea kuona kwamba hii changamoto, tunaangalia report za implementation. Yeah. Tunaangalia report zinaitwa za Office of the Controller of Budget. Tunaangalia quarterly implementation report. Tunaangalia report saa hizi za audit, tunaenda kuchanganua. Sawa sawa?
Yes.
Tunaangalia report ya EACC, quarterly reports. Hatutaki sisi, si watu wote ma CSO, hatufuatani na watu. Sisi lengo letu ni rasilimali ya mwananchi, mali ya umma. Hizi ndio report sisi tunazoziangalia. Swala umetaja hapa la matrips na Mazanzibar, kama unajua, sitaki kuliingilia, maanake lilikuja likaja likachukua mrengo wa kisiasa, lakini watu wa kwanza waliangazia ni kina nani? Ni CSOs.
Yeah.
Nafikiri sijui kama Bwana Fedi ulisikia wakati huo. Tulitoa press conference, tukasema sisi tuko na haya, na nakwambia tunafanya kazi na wenzetu wa pwani mzima na national government. Saa ingine tunapata information sio kutoka hapa, kutoka kwa wenzetu. Tunaambiwa, "Taita Taveta kumeharibika. This is the information you have. Can you act based on facts?" And we raised that, ikachukua mwelekeo uliochukua. Wacha sheria ifuate mkondo wake bila siasa.
Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hivyo tunaangalia kwa vigezo hivyo ambavyo nimekwambia. Juzi governor ametoa State of the County. Page karibu, nafikiri kama si ni page kama 80 pages. Tumeflag out issues. Tutaenda mashinani kuangalia. Mahali alisema hapa kuna hii imejengwa, tuone kama iko ama hakuna. Kama hakuna, kama iko tunarudi hapa hapa Igembe kuja kusema. Tuko na hiyo report. Ushanielewa bwana? Nataka tuwe bayana, tuwe wazi. That report is the basis or the baseline for social accountability. Not only for CSOs but also for mwananchi.
Because inaweza kuwa ni mradi umejengwa kwa hewa.
Kama ni gushi, tutaenda kuona. Na hiyo ripoti nzuri sana. Imesema mpaka wapi, iko wadi gani, iko nini, iko which stage. Sawa sawa?
Yes.
So hiyo ndio njia ambayo tutakayotumia na tunataka kupeana hamasa kwa wananchi. Hii ripoti ni kubwa sana, lakini wakiipata wafanye nini? Wachanganue. Imesema kama kwa department ya maji, mpaka imesema wadi ni gani, mradi ni gani uko hapo, tutaenda kufuatilia. Na hiyo sio ati ni kutafutana, na hiyo sio ati ni siasa, si ni kweli? Si mmetuambia tumekuchagua utufanyie kazi. Umesema umefanya hapa. Tunaenda kuangalia hii darasa limejengwa, limeisha ama halijaisha. Sawa sawa? Alafu audit reports, hatuangalii county peke yake. Tunaangalia mpaka national government CDF. Hizi reports pia, unajua mara nyingi watu mtazamo unapeanwa kwa county government peke yake. National Office of the Auditor General reports za audit zinaangalia national government CDF. Tuko na CDF hapa nne, national government, Voi, Mwatate, Wundanyi na Taveta.
Na Taveta.
Alafu mwingine anayepokea pia, anayepokea mgao wa serikali fund ni NGAAF, National Government Affirmative Action. Pia hiyo inakuwa subjected to audit. Hiyo pia tutaangalia.
Tutaangalia.
Hiyo pesa imeshughulikia vijana, kina mama wajane, watu wasiojiweza kama inavyostahili. Kama sivyo, tunachukua hatua ya kuandikia EACC na tunachukua hatua zingine za kusukuma. So hivyo ndio tumepanga.
Tuingie katika swala la food security na mambo ya maji. Nadhani Richard Babu utaanza kwa upande huu, alafu tutamaliza na recommendation ambazo ziko katika report ili kuweza kusaidia. Maanake Taita Taveta najua imeathirika, na labda katika survey yenu in 47 counties, in all the 47 counties, kuna vile mmeangalia hili swala la maji. Nikiwa nimekupea example ya Taita Taveta, tuko na land nyingi ambayo inatumika tu na hawa walishaji wa mifugo peke yake. That is the business ya kuuza nyasi, ambayo county government labda wangekuwa wakaketi chini wakaweka mikakati mizuri, labda moja kwa moja tungekuwa na chakula kingi Taita Taveta, hata labda cha kulisha kaunti zingine kama Kwale na Kilifi pamoja na Mombasa.
Ya, asante ndugu Dickson. Ni kuwa kwa suala la chakula ilikuwa ni suala mojawapo muhimu na ndio ikawa ikagatuliwa. Unajua agriculture ilikuwa fully devolved. Ilikuwa fully devolved kwa sababu ni muhimu kwa wananchi wanayetoka sehemu hiyo.
Ndio.
Sasa iligatuliwa ndio iweze kuja mashinani, wananchi waweze kuikumbatia na serikali za counties waweze kukumbatia, ndio waweze kupigana na hili suala la njaa kwa watu wetu. Lakini mpaka sasa tuko na changamoto kubwa na tena kubwa zaidi kwa sababu hata sisi wenyewe hatuwezi lisha watu wetu. Na vile ndugu umesema Dickson, Taita Taveta ni one of the counties iko na shamba kubwa kabisa na tena iko na rutuba. Kitu iliyokosekana ni maji tu, na maji hayo hata si maji mengi ya kunyunyizia hiyo mimea, kwa sababu ni kama chakula zingine ni za muda mfupi.
Yeah.
Inanyunyizwa kwa muda mfupi na watu wanapata chakula ya kutosha. Lakini ingezingatiwa vizuri, kipaumbele ingepewa masuala ya agriculture, masuala ya health, masuala ya hizi ECDs ambazo ziligatuliwa. Lakini sasa badala ya hiyo, county government imechukua majukumu mengine, imejipa majukumu mengi, mengi wamejipatia, wamejirundikia mambo mengi ya kujitambua kama viongozi na kuwa marais wa kaunti hizo. Na yaani pesa zinatumika vile jinsi ambazo haieleweki kwa kuajiri watu wengi excess, kutumia wage bill inaenda juu. Hiyo pesa ya kutumia katika hiyo wage bill mungeicommit kwa masuala muhimu kama hiyo ya agriculture na masuala ya health na mengine muhimu ambaye mwananchi anataka impate. Sasa kwa kuanzia tu ni kusema kuwa wananchi wanalalamika kuwa hiyo ni suala la agriculture haijaangaliwa kwa njia inayofaa, na mapendekezo Kulingana na ripoti yetu pia hii ambayo ilipitishwa, ni kuwa kungekuwa na irrigation. Kama hapa Taita Taveta tuko na sehemu nyingi iko na maji.
Ndio.
Hiyo maji ingesukuma katika ile maeneo ambayo ukulima unafanyika na ipewe kipaumbele, basi tungepata chakula ya kutosha.
Nadhani tumemaliza swala hili, maanake ukiangalia sana sana katika swala la unyunyiziaji maji, hiyo ndio kilimo kwa mtazamo wa vile hali ya anga ilivyo saizi, huo ndio mwelekeo kwa kaunti nyingi. Lakini nyinyi kama shirika, labda mimi swali langu kwenu, because haya mambo bado hayajafanyika, miaka 10 ya ugatuzi, bado county government zinategemea chakula cha misaada.
Asante.
Kiangazi kikianguka saa hii Taita Taveta utasikia chakula kinatoka sijui wapi kikiletwa Taita Taveta. Je, nyinyi kama mashirika mnapanga nini na serikali za kaunti 47 kuhakikisha kwamba sasa wataingia katika mfumo wa kilimo hiki cha unyunyiziaji maji?
Yeah, ni swala la kusikitisha sana na mwenzangu Babu amelichanganua vizuri sana. Na ni kwamba ukiangalia pia asilimia 50 ya wale walio katika utafiti hawakufurahishwa na jitihada za kaunti katika upande wa food security. Unaona?
Yes.
Hawakufurahishwa. Hii ni utafiti umesema hivyo. Na wengi wanasema kwamba ni jambo la kusikitisha kwa sababu saa hizi kuna kitu kinaitwa climate change. Ama Kiswahili wanasema ni tabia nchi, si ndio? Tabia nchi.
Maanake huu ni usalama wa chakula.
Usalama wa chakula. Mpaka sasa
mwananchi wa kaunti akishiba, then hata maendeleo yatapatikana.
Mpaka sasa, na vile Babu amesema ni kwamba ni priorities. Unaona, mpaka sasa kuna wananchi wengi wanatumia kile kilimo cha zamani. Unaona? Hiyo hata hapa imesemekana bado watu wanatumia kilimo cha zamani. Hawajafikiwa. Kitambo tulikuwa tukisoma sisi tukiwa wadogo kwa tunajua kuhusu agriculture extension officer. Si ni kweli?
Yes.
Saa hizi wako wapi? Wafanye, hata ulikuwa unakaa nyumbani unaona mtu ameingia anajitambulisha kama ni afisa wa kilimo, afisa wa mifugo.
Wa mifugo.
Walienda wapi? Walienda wapi? Tunafaa kujiuliza maswali. Unaona? Wananchi hapa wanasema bado kuna wananchi wanalima na ile mifumo ya zamani.
Yeah.
Alafu kuna hii kitu pia hapa wamesema kwa hii ripoti kwamba over reliance of, ama dependence of donor support. Wanatarajia ile misaada Taita Taveta iko na rasilimali.
ya chakula.
Katika rasilimali imekuwa ranked ama iko ni ya tatu. Lakini ukiangalia umaskini, sisi tuko, yaani tuko hapo chini pia.
Number 47, 46.
46 hapo.
I think.
Unaona?
So,
na tuko, kama ni maji tuko nayo. Kama ni maji tuko nayo. Kama ni mashamba tuko nayo. Madini yako. Kwa hivyo ni uongozi wa kuweza, na hawa viongozi wote wakati wana campaign, wanatumia hili swala sana la kusema kwamba mimi sitahitaji pesa ile ya kutoka wapi, ule mgao wa serikali ya taifa, kuja ati nibadilishe hii county. Umeelewa? Nitatumia rasilimali
za county.
Rasilimali za county. Haya ni masuala, ndugu, ya kusikitisha, sababu yalitumiwa wakati wa kampeni. Nitatumia, mimi sihitaji pesa ya national government. Na saa hizi kilio kwamba pesa ya national government imechelewa. Na wewe ndio ulikuwa unatuambia kwamba hutatarajia ile. Kwa hivyo ni uongozi. Ni uongozi na priorities, ndugu yangu, ni jambo la kusikitisha sana. Tuko na maji. Hapa wamesema, na ningependa pia kupeana kidogo. Nimeona kuna, kama kwa kaunti yetu.
Yeah.
Nimeona FAO, ile mambo ya uwekezaji ya mpunga, ile ni nzuri sana.
yeah,
Wanasema mgala muue lakini haki yake mpe. Ile kidogo serikali ya kaunti saa hizi imejaribu. Unaona?
Yes.
Ile wameangalia.
Lakini imefikia watu wangapi?
Wapi, watu wangapi? So, ile imejaribu. Niliona pia FAO, unaona, yote haya nataja nini, donor funded projects. Walipeana Gala goats. Ni maombi yangu kwamba zile Gala goats zimefikia wakulima. Na mimi na Richard na wengine.
Lakini unajua,
mimi na Richard tutaenda kuangalia, sababu ripoti ya State of the County ametaja pale.
tena
Tutaenda kwa hawa wakulima wa Gala goats tuzione. Manake sisi ni maombi yetu.
Tena naomba, wakati mnaenda kuangalia, manake tutarudi tena kwa lile swala la ufisadi.
Yes.
Because majina yatachaguliwa kule juu. Dickson Mwaguzo haezi kubenefit.
Bas.
Kwa hiyo mambo ya Gala goats.
Kabisa.
Ni watu ambao wamechaguliwa majina,
unaangalia campaign ni ya kusikitisha sana. Hizo zimetufikia. Kama list unaangaliwa jina. Jambo la kusikitisha. Kampeni tunafanya, lazima always tuwe na wale wa upande huu na upande huu. Hata katika football, si timu huwa mbili, lakini game ikiisha, Ya? Watu jamaa wanapeana majazi, wanasalimiana, mchezo ilikuwa ni mchezo.
Umeisha.
Lakini hapa siasa yetu inaendelea, ule uhasama unaendelea. Leo mpaka leo naitwa mimi ni mtu wa Mrutu. Sasa na mimi nilikuwa mimi am a professional. Sasa ndugu, water services umezitaja. Unajua water, babu, is a human rights issue.
Because nilishangaa siku moja, kabla uendelee na mambo ya maji, somewhere hapa mbele ya Kirumbi and the areas hizo zimelai hapo kwenda mpaka Kajire, unapata wananchi wanasumbuka na maji. Lakini you find priority ya MCA anataka kwenda kujengea watu hall. So at least ukijaribu kucompare, because services to the mwananchi, ni kumtengenezea mwananchi mazingira, because kuna watu walikuwa wanatoka all the way kutoka Kirumbi wanakuja kuchota maji Voi.
Mwananchi, ndugu yangu,
Ukiwapelekea maji, at least umewasaidia na umewaokolea, watakuwa na pesa mfukoni.
Ndugu, ni jambo la kusikitisha, tuko na Mzima 1, Tumeambiwa kutakuja na Mzima 2, tuko na Njoro kubwa, maji yako, ndugu yangu, maji yako.
Na Mzima. Since 2017 hiyo Mzima 2 na Njoro.
Na kabla niende huko, ndugu, unajua wewe unaishi Voi, sio hata tunaishi Voi.
Yes.
Leo bili ya maji ukija, mimi maji mwezi huu yamekuwa na low pressure, ya? Lakini bili ile ya mwezi uliopita na mwezi huu inaongezeka, tutashindwa kulipa maji. Unaona? Maji yamekuwa ghali. Water, hii report imesema hapa kwamba water is not affordable at all.
At all, at
At all. Water is not affordable. Yeah? Why? Water is a human right issue. Ni basic. Ni basic. Corruption hapa county kubwa ilikuwa wapi? Kwa sekta gani? Hii ya water.
Water.
Yeah? Na mpaka Senate waliflag. Yeah? Watu walitajirika, watu walijinufaisha na pesa ambazo zilikuwa zimetolewa na mashirika yasiyo ya kiserikali na madonors kuweza kusaidia mwananchi. Leo mwananchi sijui Zungulukani huko, yeah? Huko Kishushe, Paranga.
You know,
anakosa maji. Unajua mengine Mungu atawalipia, ndugu yangu Watu wanateseka hii county wengine.
ile Dickson. Shida tuko nayo. Taita Taveta.
Mambo mengine tukiongelea, sisi tuko hapa, hapa kulipa bili ni shida. Lakini kuna maji hayafikii watu huko mashinani. Unajua mtu mashinani kukosa maji, bro. Wacha ya kulima.
Ya kukunywa.
Kukosa maji ya kunywa na kupikia.
For domestic use.
What are we talking about? So hapo ndo tumefikia.
And tunasema tuko na ugatuzi.
Tuko na ugatuzi. So hilo swala hapa limeongelewa na nimekwambia Recommendation ni kwamba to strengthen accountability ya water management resources.
What are your recommendations?
Structures pia hapa imetolewa recommendation kwamba structures ya za water, unaona, ziwe strengthen accountability in the management of water resources, yeah? Alafu akasema to increase investment in the water infrastructure development. Lakini swala langu ni kwamba investment inakuwa increased, lakini sasa watu wanapora hii investment. So mimi ni kwamba hilo swala litachukuliwa hatua na EACC, kwa sababu Senate ilisema, ilirecommend kwamba EACC ichukue hatua mwafaka ya hili swala. Unaona? Na nafikiri unalijua. So hapa imeongea kuhusu investment in the water sector. Unaona?
Nyinyi kama Taita Taveta CSO Movement, would you be in a position to push for hili swala la maji? Wananchi wafikiwe na maji. Labda mketi na governor.
Yes.
You sit with the governor, mchambue hii report na at least you push for implementation of the recommendation.
We will, I promise you, and I'm on air at Igembe, hapa Igembe FM. We will, and that's why I'm telling you, the basis of engagement, the state of the county, ile report. Hiyo department ya maji nimeangalia sana kwa makini. We will follow up. Hiyo department ya maji, we will follow up and see that whatever is written there, because there's a lot of donor funding. Unaona, there's a lot of donor funding in this sector. But huu uwekezaji wote wa nini, wa wahisani inafanya kazi? So mimi, Awamu iliyopita ilikuwa mbaya zaidi sana.
ufisadi.
Ni matumaini yangu kwamba hakutakuwa na repeat. Manake kusije kukawa kuna nini, kuna
Mtazimaje haya mashimo ya ufisadi?
Tunafuatilia kwa karibu.
Because unajua katika swala la maji, tunaangalia Coast Water wanavuna maji from Mzima Spring. Wanavuna maji from Mzima Spring.
Ni kweli.
Wanauzia Tavevo maji.
Ni kweli.
Tavevo wana supply maji kwa mwananchi. Wana collect ninio? Wana collect pesa. They pay Coast Water. Maji yanatoka Taita Taveta. Mombasa watu wameshiba maji. Kaunti ya Mombasa, from Taita Taveta.
Ni kweli.
But mwananchi wa Taita Taveta mwenyewe bado hajafikiwa na maji katika maeneo ya mashinani.
Ni kweli.
Nafikiri
Hii ni shida ya uongozi wa county?
Hiyo ni injustice. Hiyo ni injustice kwa watu. And maybe mimi nataka niseme, kuna ile basis ndugu Malusha amezungumzia na amerudia akisema hii. Kwa kuna ile State of County Address, governor mwenyewe alisema, akasema yote, na uzuri tuko na hiyo ripoti. Kitu tunaenda kufanya ni moja kwa moja. Alisema, kuna borehole iko pale Mata, sehemu fulani, tutaenda. Na tukiona, tukifika pale, tutakuja kwa meza. Unajua siku hizi tunatumia nini moja nzuri tunaita smart advocacy.
Yeah, advocacy.
The smart advocacy tunatumia ni kuwa hatutaki, unajua pia tumepigana sana. Tumepigania hii haki mpaka sasa imefika mahali tumerudi nyuma. Sasa tuanze kusema, tuanze kuambiana kwa upole.
Tunasemezana.
Ikishindikana, tunawatupa kwa EACC. Tunawatupa kwa ile vitengo inahusika na mambo ya kuchunguza mambo kama hayo.
Yes.
Ya hiyo ufisadi. So hiyo tutafanya na nakuhakikishia, na tunaomba tushirikiane na nyinyi katika masuala haya kufikia wananchi pia.
Na najua mtarudi
Hapa kutakuwa nyumbani, tutakuwa wageni hapa, hata tutakuwa na kipindi cha masuala ya governance.
Sasa twende katika swala ambalo ni tatizo kubwa kaunti ya Taita Taveta na labda kaunti zote 47. Afya. Afya imekuwa ni shida. Moi Hospital tukawa na kipindi mpaka unaambiwa ati hakuna standby generator. How would a referral hospital operate bila standby generator and there is a theater? Na tuko na waziri wa afya katika county.
Ndugu.
What is your report? By the way, report yenu.
Ndugu Dickson, haya mambo unajua unayazungumza, saa zingine unazungumza hivyo, lakini ni mambo yanahuzunisha, ni mambo ya kusikitisha.
Yes.
Na matarajio mengi kwa watu wetu ilikuwa mambo kama afya ndio ikagatuliwa ije katika counties, ndio watu waweze kubenefit. Lakini mpaka sasa ukiangalia, hata ukienda hospitali saa hii huwezi pata dawa. Huwezi pata dawa. Na ukiona Unaandikiwa tu huko.
dawa ni kununua, unaambiwa kwa chemist.
Madaktari wamewekwa pale, unaandikiwa tu uende kununua dukani. Kwa hivyo kila kitu.
And kuna corruption kubwa sana
Ndio ufisadi umekita mizizi.
Katika mambo na afya. Kwa sababu unaambiwa hawa madaktari wenye wana operate hospitalini ndio wako na chemist huko nje. Dawa zikija, sijui ripoti yenu, by the way, imezungumzia nini kuhusu afya, labda atatuelezea, then utatupatia mapendekezo yenu kama shirika lisilo la kiserikali.
Suala la afya ni changamoto, na vile tumesema na tumezungumzia hili suala kuanzia mwanzo, vile tulisema awali, yale majukumu yote, ile function zote zilikuwa devolved, zilikuwa ni ile mambo muhimu kwa mwananchi mwenyewe afikiwe kwa ukaribu, lakini mpaka sasa imekuwa ni kama usiku na mchana. Na vile umesema ndugu yangu, hii mahali ufisadi mwingi uko katika hiyo sekta ya afya, na ndio maana inachukua hata bajeti kubwa katika kaunti hii. Ile bajeti kubwa inaenda kwa upande wa afya, na vile inaenda inakuwa na bajeti kubwa, haireflect vile ambavyo inavyopewa hiyo budget, inakuwa ni kinyume kabisa na hiyo. So zile fedha zinawekwa, zinatengwa kwa minajili ya afya, inakuwa mpaka sasa haieleweki. Na labda hata nilisikia, nimezungumza pia na wananchi wengi kuhusu hili swala, na hata kuhusu hii report tukizungumzia, wananchi wengi wanasema afadhali afya irudishwe katika serikali ya kitaifa.
Serikali ya kitaifa.
Hiyo, hapa mashinani tunapata shida zaidi hata kushinda zamani. Zamani tulikuwa ukienda unapewa hata dawa hospitali, unapewa aspirin, unapewa dawa ya unatibiwa. Lakini hii ukienda pale ni unaenda kuandikiwa, uende kujinunulia. Kwa hivyo gharama imekuwa zaidi kushinda vile ilipokuwa hapo awali.
Gharama imekuwa zaidi kushinda ilipokuwa hapo awali. So, tuangalie mapendekezo, Bwana Abed.
Yeah, mapendekezo kwanza, asilimia 42 haikufurahishwa.
Haikufurahishwa.
Haifurahishwi saa hizi na huduma za afya katika kaunti.
Katika kaunti zote 47 zilizofanyiwa utafiti huu.
47 Wanasema hawafurahishwi kabisa kamwe na huduma za afya. Kwingine hao wanasema kuna nafuu, kuna nafuu, kuna nafuu kidogo, sababu huduma hizi kuna sehemu zingine hazikuwa. Kumbuka kaunti ilipochukua uongozi, iliweza kujenga zahanati nyingi mashinani, ikaweza kuwekeza Katika masuala ya madawa nini nini mashinani, unaona? So kuna wale wanasema kuna nafuu kwa sababu kuna sehemu kweli kabla ya ugatuzi hazikuwa hata na zahanati, lakini zahanati zimejengwa. Tuliona ugatuzi ikianza zikijengwa, lakini shida ikawa ni kwamba tumejenga hizi zahanati, hizi dispensaries ama health facilities, lakini hazina wale wahusika wa kuhudumu.
Zingine hata zimefungwa.
Zingine pia zimefungwa, unaona? Kwa hivyo hili ni swala ambalo na hapa wamesema kwamba
Hata kwanza nilishangaa by the way, juzi kulikuwa mtu alikuwa anatafuta huduma za afya, sasa akawa anataka kwenda Ndovu, kumbe Ndovu during weekends hawa operate, wanafanya Monday to Friday, Saturday and Sunday hakuna huduma. So tukawa tunashangaa.
So hiyo siku zingine wanatumia Moi. Hilo sijawahi jua hiyo, na nafikiri maybe
Hata mimi nilisikia hiyo siku ndo nikajua kwamba Ndovu they don't operate on Saturday and Sunday.
Sijawahi jua hivyo. And Sunday.
And unajua bado watu wanakuwa wagonjwa Saturday and Sunday.
Wakati wote ule, unajua mwili wa binadamu huu ya umeumbwa na mambo mengi na mambo huwezi jua saa ile utakuwa
So I don't know kama ni shortage ya wafanyikazi
ama ni nini. So Pesa nitafuatilia, sikujua hayo.
labda nitafuatilia.
Lakini ni kwamba hili swala pia nataka pia serikali ya taifa ya iweze, ndio yuko tunasema mambo mengine kama mambo ya transfer of function fully, si ndio?
Yes.
Sababu kuna mambo mengine pia ya huduma za afya serikali kuu bado imeshikilia kutekeleza.
Yes.
Ingeweza kufanyiwa costing because some of these devolved functions hazikuwa costed kabisa, ile kabisa kuonekana gharama ya kurun hii function ni gani.
Ni gani?
Umeelewa?
Yes.
Usisukume tu kwamba tume devolve kwa sababu funds follow functions, si ndio? So hii afya lazima iangaliwe, iangaliwe vizuri, iangaliwe na ushirikiano wa viongozi wote wa ngazi za taifa na ngazi za kaunti. Lakini hapa watu wamesema kwamba inaccessibility, watu hawafikii hizi huduma za afya vizuri mashinani. Watu wamelalamika hivyo, wametoa malalamishi hayo, na wengine wanasema kwamba serikali bado za kaunti zinashughulika na mambo inaitwa nini, wanashughulika na nini, curative, uponyaji, yeah, as opposed to preventive.
Preventive.
Umenipata? So wanaomba kwamba katika recommendation, mapendekezo ya kwamba kuwe na strengthening ya preventive measures. Unaona?
Yes.
Kaunti yetu, ndugu, utasikitika sana kusikia kwamba HIV prevalence rate ya among youth iko juu sana, inapelekana na national nini rate.
Na national government.
Na hao ni vijana, nakumbuka tu sisi hatuko wengi sana, ni hatari. Unaona, ukienda kwa teenage pregnancy ziko juu sana hapa, unaona? So sisi, mimi na Babu saizi pia hii kitengo cha afya pia tumekiingilia, tunashirikiana na, nashukuru waziri wa afya Bwana Mkaya, tumekuwa tukiongea naye, Tumekuwa tukiongea naye, tumeenda katika warsha nyingi, tumeenda katika mikutano mingi ya wafadhili, na hili swala tumeliongelea, na tunataka kuona vile county pia itakavyosaidiwa, kwa sababu ni swala gumu sana.
Hilton.
Kuna kitu tunafanya smart advocacy on kitu tunaita primary health care advocacy, sababu mwananchi anaumia sana. Ndugu yangu, wananchi wanakufa sana hapa Taita sana na kansa saizi.
Cancer.
Kansa inaua watu, magonjwa ambayo wanaita non-communicable diseases, Hypertension inaua watu, diabetes inaua watu.
Diseases. Diabetes.
Magonjwa hayo hayafai kuua watu kama kweli kutakuwa na hamasa ya mtu kuchukua hatua za mapema kuweza kulinda maisha yetu.
I think hayo tutakuja kuzungumza siku nyingine katika maswala ya unajua hata pia mambo na mlo.
Ndio. Yes.
Wanasema nutrition yetu imebadilika sana.
Kabisa.
Na ndio kipindi cha siku hii ya Jumapili huwa kinaangazia mambo kama hayo, lakini leo tuko katika maswala ya siasa. Ni saa 2 na dakika 32 popote pale ulipo msikilizaji, ninazidi kukushukuru sana kuwa pamoja nasi. Mimi wananiita Dickson Mwaguzo. Kama kawaida, kipindi chetu ni Kimzetu na Dickson Mwaguzo, na vile vile inakuja moja kwa moja katika Ighembe FM. Niko naye Richard Babu ambaye ni katibu katika Taita Taveta CSO Movement, na vile vile Malisha Abedi ambaye ni mwenyekiti wa Taita Taveta CSO Movement, mashirika yasiyo ya kiserikali. Lakini kwa sasa niko na mwenzangu Fernandes. Nataka tuweze kuangalia wanasemaje katika mitandao Ya kijamii kwa muda kama wa dakika 1 hivi. Kama kuna swali lolote, wageni wangu kabla waondoke waweze basi moja kwa moja kuweza kujibu swali hilo. Mwenzangu Fernandes.
Basi wewe ambao unafuatilia zaidi Ighembe FM, in fact kwanza kabla niingie hapa kwa mitandao kunasemaje, niseme ya kwamba pia inakuwa ni session nzuri sana mimi kuweza kujifunza vitu vingi, na nimeona kuna mambo mengi ambayo hapa yametajwa ambayo yanamhusu mwananchi moja kwa moja, na especially hii health sector. Hii sector iko very sensitive. Yaani kwanza hiyo issue ya generator ilipotajwa hata mimi ilinikumbusha wakati fulani. Na okay, labda pia kuna ile issue ilikuwa imejitokeza, ile issue ya ambulance. Sitaki kutaja hiyo hospitalini, lakini it was very bitter by the way. Ambulance ilifika pale, ikasemekana ikakaa over 1 hour, mgonjwa hajashukishwa na ametoka kwa referral hospital of the same county.
Of the same county.
Yeah, so what happened, na mgonjwa alikufa kwa ambulance.
just imagine
But then hadi sasa niko na hiyo video because it was very painful. Tulifika hapo as journalist, na ukisikia watu wanasema watu wanataka kipengele cha health kirudishwe kwa national government.
Government.
Wameona failures from the word go. Wameona tu kuna balaa na hiyo balaa isiporekebishwa. Unajua hii imesababisha paka sometimes kwa kaunti zingine unaona daktari hata kufutwa kazi, job security hakuna kwa hiyo sector by the way.
Yeah.
So unapata
na migomo ya madaktari imekuwa since ugatuzi umeanza.
ile mentality ya mtu Na last but not least, before niingie kwa hizo comments, pia utapata through devolution kuna so many people unapata wanasema saa hii ukiandikwa na kazi na county ni kama uko private, yaani hakuna ile job security ya kujivunia kama niko kwa serikali. Yeah, sure. Sasa kuna watu wanaogopa sana.
Wanaogopa, eh.
Mpaka kuna mtu anasema, "Ah, mimi mazee bro siwezi fanya kazi na county kwa sababu leo niko kazini, kesho siko."
Siko.
So kumekuwa na hiyo tendency. So I don't know how you can explain that. Lakini kwenye comments hapa
wanaajiriwa kwa contract, I think so. Mostly.
Na pia maybe kuna zile professions ziko permanent.
Yeah.
Unaweza jipata wewe ni permanent, lakini kwa sababu ule kiongozi ameingia na kujua wewe ulikuwa humpendi, na yeye ndo ameingia kwa kiti sasa mambo yanakuwa tofauti. Yeah.
Kabisa.
So naona hapa Laban Mjomba anasema maji ya Mzima Spring na mwachane na mambo ya visima. Nafikiri issue imezungumziwa especially kwa areas fulani za hii county ya Taita. Hii mambo ya kuchimba borehole which is too expensive na maji ya Mzima Spring yako too much. So hiyo pia ni issue naona pia imezungumziwa.
Asante.
Willy Kizaka anasema anatupata vizuri akiwa mjini Voi.
Asante.
Juma Kala anasema Kishamba anatupata loud and clear. Doti Msupa anasema Kauze tuko pamoja. Laban Mjomba anasema bro uko sawa kabisa, asante kwa maswali unayouliza. Hii ni kali.
Asante, asante.
Kize anajiita Kize Mrusha Mawe, unajua majina ya Facebook tunabidi tunasoma hivyo, Mrusha Mawe.
Kabisa, kabisa.
Anasema na watch live kufuma meji ga Kisherere.
Oh, Mombasa.
Ameandika Kisagala, anasema yuko Mombasa.
Ako Mombasa, yeah.
Mombasa huyo, imemfikia.
Danson Mwalkware huyu namjua ni chairman wa Zogore Sacco. Anasema kwamba anatupata vizuri kutoka Voi kufuma Ore. Lakini anasema shida ya viongozi hawana haja na competence, wao ni kureward political affiliates. Alafu Pacifist Georges anasema takezanye wana braza ndio wa watch live kufuma stage ya Sagala. Huyu anasema na watch kutoka Sagala.
Okay.
Alafu Masi Dad anasema na watch live kufuma Nairobi Mzimbwaha.
Asante.
Na Faustin pia anasema na watch kutoka Ngulia, tuko pamoja sasa hivi. Nafikiri hiyo issue ya hii imetajwa hapa na Danson, eh?
Yes.
Issue ya competence. Nimesikia mkiitaja pia, nafikiri ni issue ambayo iko open.
Yes.
Mtu anapewa kazi kwa sababu alikuwa rafiki ama alikampenia huyo mtu, na in that area unapata hakuna competence kwa upande wake.
Ni kweli.
So sijui kama mwananchi anaweza pata nguvu eti ya kusema, mnajua yule daktari mmetuandikia bwana ako hivi na hivi. So don't know what we can do if that happens.
Yes. Tukiangazia hiyo, I think tuende katika mambo ya transparency and accountability. That is also very important katika county government. Manake ukiangalia yeye anasema uajiri. Hakuna transparency katika uajiri because utapata babu ako na degree ama ako na masters and he is an expert.
in an area, lakini utakuja kupata mtu ameajiriwa ni wa diploma. Ikiangaliwa katika masuala ya Public Service Board, alipita interview, he had hata even 80 plus. Mwingine alikuwa na 40%, anakuwa hired. Yaani unakaa unashangaa, hii inatokea vipi? Because ukienda kwa interview, kama nimekushinda, I'm supposed kukuwa hired kwa hiyo kazi. So ndio maana nilikuwa nimeangazia mbeleni nikasema hata hiyo audit ya ninio ya wafanyikazi wa county, tujue mtu aliajiriwa vipi, what he got wakati wa interviews. I think hii itatupunguzia mambo mengine ya kupata ghost workers na watu ambao hawawezi kutekeleza majukumu yao katika ofisi za county ambazo wamepewa. Na labda tutalalamikia, hata for example tutalalamikia health sector, lakini shida labda ni kwamba hatuna watu ambao wanastahili kuwa katika zile nafasi za administration. Even hata ukifuatilia in Moi Hospital, because kuna madaktari na bado kuna watu wanasimamia masuala ya administration. So tuangalie hili swala la transparency and accountability tukiwa tumeunganisha na hilo moja.
Nafikiri pia mtaniruhusu nisome hii comment, alafu nafikiri mtaendelea pia. Nimeona pia ni comment iko sensitive, nilikuwa nimeipita hapo juu lakini nasema ni vizuri niisome.
Yes.
Anaitwa Jonah Mzaya, anasema ugatuzi ulikuja kuleta huduma karibu na mwananchi na pia kuongeza nafasi za ajira, ila huku kwetu ugatuzi ilikuwa kuleta viongozi na mabwenyenye, ufisadi na ufujaji wa hela za umma karibu zaidi. Ukiangalia Wizara ya Afya kuna ulegevu mkubwa sana kuanzia kwa madawa hadi huduma, na sisi wananchi na viongozi siku zote hupenda kuwekelea wafanyikazi, ila huwa hatuoni mazingira ya kazi ya wafanyikazi. Kama hakuna madawa hospitali, tunalaumu wafanyikazi. And the truth is, kama sijalipwa mshahara miezi 2 na allowances miezi 10, automatically nitafanya biashara zangu zingine badala niende kazini.
Na utajishirikisha pia katika ufisadi iwapo kutatokea nafasi yoyote, manake mishahara, but saizi nasikia it is well. Wanasema it is well kidogo. Wakati wa the former governor ilikuwa worse. People would go even for 6 months without salary.
Without salary.
Na unajua huyu ni mtu ako na majukumu nyumbani. Sometimes even it affects the performance. Unaweza kuwa uko na the right person wa kudeal, because mtoto wangu amefukuzwa shule, ako nyumbani, sijapata mshahara, you expect me to deliver katika kazi kivipi? So tuangalie hili swala la uwazi na uwajibikaji ambalo litaunganisha pamoja na lile swali la mambo na ufisadi.
Ufisadi. Aha. Sawa sawa. Nafikiri ningependa kusema kwamba hili ni swala, na nafikiri because si nafikiri tunarekodi ile kwa sababu tutachukua for action, sababu hata wale wenzetu wangependa hili swala kulifuatilia. Lakini katika huu utafiti asilimia nilikuwa nasema 52 ya ilikubaliana na kwamba ufisadi umekithiri katika hizi kaunti karibu zote, karibu kaunti nyingi katika nchi hii ufisadi umekithiri. Watu wameingia kwa hizi kazi kujinufaisha na kujitajirisha wao wenyewe. Hii ripoti inasema kwamba corruption iko na inasema kwamba kuna masuala kama ya ineffective, ile kwa tumesema ineffective public participation. Unaelewa?
Yes.
Kama hakuna, kama haiko meaningful, yeah, basi unapata pale ufisadi unaweza kufanya nini? Unaweza kukithiri, yeah? Alafu political interference. Umenipata bana? Political nini? Interference.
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 Ambayo hii inakuja katika masuala ya uwazi na uwajibikaji.
Uwajibikaji.
Kuna masuala hata vile ya kutoa tenders katika county government. Unapata ni matatizo. Nilikusupport katika labda nini yako ya kutaka kuwa governor. Nikatoa fedha zangu. So you reward me.
Yes.
Not huangalii kama I'm competent wa kujenga. Wengine hata unapewa contracts za tenders, but hawafanyi kitu kwa ground, na ukifuatilia alilipwa pesa.
So
that's the problem, the biggest one.
Kabisa, kabisa. So ufisadi ni swala nyeti sana, Na ni swala ambalo sisi toka nafikiri mwaka uliopita tuliweza kujihusisha pakubwa sana, na mara nyingi hata zile taasisi husika kama EACC zikija mashinani huwa ziko open kuonana na watu wa civil society, yeah? Na sisi kuna wakati mmoja tuliwaambia hata zingine zinafaa tu kufanywa nini, kufanya kitu inaitwa lifestyle audit. Kuna wakati katika nchi hii, yeah, lifestyle audit ilikuwa ni wimbo wa taifa. Yaani kama ilikuwa ni wimbo, kila mtu anasema lifestyle audit, lifestyle audit. Si ni kweli?
Yes.
Lakini tumeona watu kwa hii county, county imetoa mamilionea, I mean overnight millionaires, yeah?
Yes.
Mtu hakuwa na biashara, ameandikwa kazi kwa mara ya kwanza, Amejenga ghorofa tatu.
amejenga ghorofa tatu.
Huo utajiri ametoa wapi? Kwa hivyo, saa ingine tunaona ugumu sana, na masuala mengine tukiyafuatilia kama haya, watu wanaona tuko personal. Si personal, masuala haya ni, hii ni pesa ya umma. Yeah? Hata kuna wakati ilifikia kipindi tukawa tunakosana na watu wa EACC, tunawaambia masuala mengine bana, hata hayahitaji ati kufanya ati uchunguzi zaidi. Sihitaji kwenda shule ya kufanya forensic audit, yeah, ama kwenda kusomea ati mambo ya investigations, eh? Ni kuangalia tu lifestyle ya huyu mtu ikoje, eh? Unasikia Bwana Dickson?
Yes.
Huyu mtu ametoa mali yake wapi? Wewe umeandikwa kazi juzi kwa mara ya kwanza, eh? Hauna biashara.
Hauna biashara.
Haujachimba mawe ukapata ile green granite. Ukasikia umepata ile green, ile kubwa ile, green garnet, Ama umepata tsavorite, eh?
Yes. Yes.
Tukasema, sasa hii pesa yako umetoa wapi? Unajua masuala mengine ni rahisi. Unaona? Yeah, sasa ile imeingia sana na imeweza kuaffect, yeah, kuaffect public service delivery, yeah? Kuna nafasi kama za kazi, na nafikiri watu walikuwa wanasema, wengi walikuwa wanasema hapa.
Yes.
Kama leo county secretary, mpaka leo hii county haina county secretary. Na hiyo ni core function ya county.
Ya county.
Leo mpaka yule sasa mtu ana act. Why is the county secretary still in an acting position? Watu wanauliza maswali. Hata kabla nije hapa wengine walikuwa wananiambia maswala ya governance, muangazie haya. Why is the county secretary still in
Who is advising the governor?
Yes, this is a core position.
This is a problem of governor.
Jambo la kushangaza, eh?
Governor's advice.
Yes, jambo la kushangaza, nafasi za kazi zilitangazwa, watu wakaenda interview.
Yes.
Hata hao walioenda interview wanauliza maswali.
Ni vipi?
Kwani ilikuwa ni vipi? Yeah? So hiyo ni swala muhimu sana. County secretary mpaka sasa nini, ana act. Hilo ni swala ambalo ningependa county assembly iulize maswali. Iulize kama ni gavana, yeah, aje ajieleze kwa nini hizi ofisi. Kuna mtu ametumana, wanauliza County Public Service Board secretary ama CEO, bado yuko in an acting position.
Yes.
Unajua hizo nafasi ni muhimu sana. Na sio ati hawa watu hawana uwezo wa kufanya hiyo kazi. Wako na uwezo wa kufanya hiyo kazi. Wanafaa basi kama kisheria wapewe mamlaka ya kufanya hiyo kazi. Unajua ukipewa kazi ufanye na ile sheria, basi utaweza kutekeleza. Lakini usipopewa ile kazi, wewe uko tu pale, mguu mmoja uko nje, mguu mmoja uko ndani, wewe utaweza kuambiwa andika huyu, hata makaratasi labda huangalii, ni gushi, hufanyi hivi, unaambiwa uandike watu, hauna msimamo ambao unaokulinda. Kwa hivyo, haya masuala ya ufisadi kwa hii county tumeyaangazia sisi, tumepigana hivi vita na tutaendelea, na nilikutajia kwamba sisi tunaangalia facts. Nimekwambia ripoti gani ambazo tutaweza kufuatilia.
Yes.
Ambazo zitaweza kutuambia tunaenda kwa SC, tunaandikia SC barua petition kwamba tumeona katika hii ripoti yenu mmeflag hii, hebu chukueni hatua hii. Kuna zingine tutakuwa tunaandikia County Assembly. County Assembly kuna kamati. By the way, nilikuwa nimesahau. County Assembly kuna kamati ambazo pia zinatoa reports ambazo CSOs pia wanafaa kuzifuatilia, yeah? Na kuweza kusukuma kwamba uamuzi either uchukuliwe na EACC ama uamuzi uchukuliwe na taasisi ama ambazo ni husika.
taasisi Zinazohusika.
Zinazohusika. Kwa hivyo, ile neno la ufisadi ni swala ambalo lazima, kama yani liwe kama ni distribution ya resources. Umeongea kuhusu mambo ya nini, mambo ya Ya procurement.
tenders. Yeah,
sasa hata hayo usitaje, labda mimi nitamwachia Babu, kwa sababu hayo maswala ni uwazi na hii Na uwazi, because inasemekana kuwe na uwazi.
uwazi.
Kwa
the county government, kile kitu wanatakikana, this is wame award tender ama wametoa kwa gazeti kwamba this is our tenders openly. Wanatakikana ijulikane.
Yes.
Aliyeshinda tenda ni nani, kwa sababu gani?
Utafiti hapa unasema asilimia 62 ya watu wanasema kuna ufisadi katika nini? Katika procurement. So hiyo inakwambia asilimia 62. In fact ni highest katika hili swala. Yeah? Na wanasema kwa nini? Kwa sababu ya widespread corruption. Hizo ndo findings. Hizi si zangu. Lack of transparency. Unaona? Mpaka sasa hivi tunaongelea kuhusu mambo ya pending bill. Ndugu yangu, kwa hii county kuna watu wamepoteza maisha. Kuna watu akili zao zimeruka.
Zimeruka.
Kwa sababu mtu aliwekeza pesa nyingi Yeah?
Lakini wanadai hata since the government ya Mruto.
wanadai, Alafu, exactly.
Mpaka sasa hivi.
Alafu pia kulipwa kwenyewe kwa pending bills pia kunalipwa kwa kujuana. Kwa nini?
Kujuana,
ambapo kunafaa kufuata sheria. Kuna watu waliwekeza kwa hii county.
Siku hizi nasikia ni lazima mpaka utoe kakitu.
Sasa unaona.
Mtu hawezi kupea milioni 10, alafu mwache hivi hivi.
so haya ni Na hiyo
sasa kuna watu wale wamekataa kabisa kutoa. Wanadai, wengine hata since wakati wa Mruto, na wengine walichukua hata loans. I heard even MP wa Mwatate, Peter Shake, akiwa anasema kwamba mimi mwenyewe nilikuja katika constituency na nimerithi madeni na nimelipa madeni yangu yote. Akawa anamwambia Gavana Mwadime kwamba you are supposed kulipa hawa watu because walifanya. Wewe ukiingia kama governor unarithi madeni. Na yale madeni inatakana uwe umeweka mikakati ya kushughulikia jinsi unalipa.
Unavyolipa.
Lakini kwa sasa haulipwi kwa sababu wewe ulikataa. Ulisema siwezi kutoa kitu chochote, maanake hii ni kazi nilifanya na kazi yenyewe inaonekana.
Kabisa.
So kuna watu wanadai na bado bank zinawadai, wengine hata manyumba yao yameuzwa.
Yameuzwa, wamekuwa auctioned. Hata juzi niliona governor alikuwa nao na mkutano. Ni matumaini yangu na maombi yangu kwamba malengo ya ule mkutano ilikuwa ni kutatua vile watakavyolipwa. Manake wengi wamerudi nyuma, watu wameacha biashara, ndugu yangu, watu wameshindwa, hata family, hata wengine family zimevunjika kwa sababu ya hizi pending bills za hii county. Yeah? So, alafu tunaendelea kuongeza hizi pending bills.
Yes.
Unaona? Alafu tenda bado zinapeanwa kwa Hii issue ya vijana.
Zinapeanwa.
Yeah? Kwa sababu unajua,
because hata I heard gavana mwingine aliingia tu just in office, akapata mwenzake ameaward tender to somebody else. Sasa yeye akasema, "Huyu jamaa," na alikuwa amelipwa kiwango cha fedha, not knowing kwamba hii pesa huyu jamaa haezi kurudisha. Akamtoa, akaweka mwingine. But the guy was paid down payment. Hakuleta hata machines. It's an issue ya uwanja wa Moi pale. Wakati Mruto akiwa anaondoka, he awarded a tender. I think ilienda processes zote. So I don't know, labda advisors wa hawa magovernors wako labda na matatizo, ama the governors themselves hawataki kusikiliza. Yeye akaamua amtoe na aweke mwingine. So hii ni kama pesa ilipotea to the county government, because huyu jamaa, he had a right ya kwenda hata kuclaim kwamba hata mkiwa mnanidai kama county government, hii tenda nilipata na nilipata kihalali. Kwa nini sikuwaambia kwamba siwezi kufanya na mkaniambia mmeleta mtu mwingine aje afanye tenda?
Kabisa.
So I think those are the problems zile tuko nazo kwa county. Lakini kwa sababu ya muda, nataka tuweze kumaliza, manake naona nasalia na dakika 10. Lakini kuna jambo moja la muhimu ambalo hatuwezi tukaliacha nje. Richard, kuna maswala na wafanyibiashara. Kaunti zote 47, najua mmefanya utafiti wenu na wafanyibiashara pia wakazungumza. Ni kuna urahisi wowote wa mtu kufanya biashara kwa county government ukicompare labda na wakati ule mwingine watu walikuwa wanafanya na national government, ama mambo yako vipi katika ripoti yenu?
Katika masuala ya kupata contracts katika county na kufanya biashara na counties, matarajio ya wananchi ilikuwa ni kuwa sasa tutafanya biashara na serikali nyumbani.
Yes.
Lakini kinyume na hivyo ni kuwa imekuwa hata ni hatari zaidi. Unajua, inasemekana kuwa serikali, pesa ya serikali haipotei. Hivyo ndio vile najua. Pesa ya serikali huwa haipotei. Lakini katika counties hiyo inapotea.
Inapotea.
Na ndio nasikia hata ndugu Malusha amesema wengine wamepoteza maisha.
Wengine hata wanasema tax sasa hii imeongezeka.
hata mimi, kuna watu wanalia, Yes, yes. So mambo ni mengi kulingana na hii, tukianza kuichambua hili suala la ugatuzi na zile gaps ziliyoko, nafikiri masuala ya procurement pia, na ni vile tu, haya mambo tumeyazungumza hapo awali, tukasema hata kuajiri watu, unaajiri mtu hana uwezo wa kufanya hiyo kazi unayempa. Hata procurement yenyewe haiko na watu ambaye wamequalify kabisa kabisa. Sasa sheria za procurement ziko na zikifuatwa vizuri, hatungekuwa na hizi shida zenye tuko nazo, ati kuna pending bill, sijui nini, na hakuna serikali ambaye inatoka ikaenda na fedha ya serikali. Ikienda, inaenda inawacha fedha. Kwa hivyo suala la kusema ati hiyo pending bill ilibaki, ilienda na yule mwingine, hakuenda na pesa.
Pesa ziko ni za serikali na walipwe watu.
Lakini ni mtazamo tu, Richard, kwamba mimi kama nilikuwa governor, hawa watu wenye niliwapatia tenda nilikuwa najuana nao. So akiwa ameingia Abedi, sasa yeye anasema mimi nitadeal na wale watu ambao nitawaanza kuwa-award tenda, because wewe una assume kwamba ukikalia kile kiti lazima kila mtu anakuja kwako.
Lakini
mnakubaliana, mnakuwa na makubaliano. Lakini katika serikali yoyote, madeni ukiwa umeingia, whether ni rais, ni governor, unarithi madeni mpaka yale yaliyokuwa nyuma mtangulizi wako. So sijui katika Taita Taveta kunatokea nini, because nikiangalia kama kuna watu ambao hawajalipwa since the time ya Mruttu, surely tunafuatilia hii swala la pending bills kweli kama Taita Taveta County?
Ni kweli, kuna shida.
There is a problem, a big one.
Ya, kuna shida na kuna shida na kuna ulipoongea swala la stadium, unajua hii miradi ni ya mwananchi, eh? Hii miradi watu wasiangalie yule gavana, wasiangalie yule kiongozi, wakaona hii ni ofisi anasimamia, si ndio? Hii CIDP ikiisha ya kwanza, ile ya pili yule anaingia iko na linkage na ile ya kwanza, si ndio? Haina haja uje uanze miradi mingine, ya? Unaona? Haina haja uje uanze miradi mingine ambayo itaathiri utendakazi wa ile miradi ambayo mwenzako ulichukua hatamu uliacha.
Yes.
Ya? Unaelewa? Haina maana because mpaka leo unajua, mpaka leo ndugu, stadium ile umetaja. Unajua ndugu, unajua ndugu vile umesema, ona stadium.
Yes.
Stadium unajua kuna watu walilipia vile vibanda viko pale round.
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 200,000.
Watu walichukua maloan kulipia vile vibanda.
200,000 each.
Each.
Na Ukiangalia zile rooms hazijakamilika.
surely.
Hata there's a guy tulikuwa tunaongea naye, akawa ananiambia, surely hii ni pesa ya mtu amechukua loan na imepotea, haezi kutumia.
Yes. Watu walilipia vile vibanda, watu wakachukua pesa, kina mama walilia, kina mama walilia. Watu wamechukua pesa, wanadaiwa, wanakatwa pesa, na nafikiri swala Babu tunafaa tuulizie EACC, kwa sababu na leo mpaka leo Moi iko vile ilivyo. Na ni unajua iko town, tunaiona kila uchao. Inatukumbusha ukipita hivi na motorbike ama uko ndani ya gari unaangalia hii Moi kweli. Tutaifanyaje? Na wanaiangalia Yes.
kabisa.
Kwa hivyo na nafikiri hilo ni swala ambalo tutaongea na EACC, tuone, tutaangalia report zao kama liko ni swala linafaa kutatuliwa. Hata County Assembly, masuala mengine ambayo tunaongelea hapa. Unajua County Assembly tumechagua MCAs kwenda pale kutuwakilisha.
Yes.
Ya, kwenda kutuwakilisha, kwenda kutunga sheria na kwenda kufanya oversight. Na hizi ni baadhi. County Assembly inaweza andika barua kwa county government, wapeane status ya hii Moi, tujue Moi Stadium hii itaisha ama haitaisha.
Itaisha ama ni pesa ngapi?
Ama ni pesa ngapi mpaka sasa? Manake Wananchi wameumia, inakumbusha watu.
zimetumika? I think that audit report ndio nzuri.
Yes.
Tujue the first contractor mwenye alikuwa awarded tender alilipwa pesa ngapi? Hakufanya chochote.
Chochote.
Then ambaye alikuja alilipwa pesa ngapi?
Ndio, ndio.
Na ni nini aliweka kwa ground yenye inaonyesha kwamba the amount of money ilitumika?
Kabisa. Nikienda tukienda kumaliza, ease of doing business, kuna mapendekezo kwamba, ya, serikali iweze kuhusisha wafanyabiashara katika Mambo ya tax, sababu wanasema hapa wako highly taxed.
mambo ya tax.
Yeah?
Because unajua saizi nimeuliza hili kwa sababu biashara ni Kiungo muhimu sana katika kaunti zote, na ushuru mwingi unatokea kwa wafanyabiashara.
hazifanyiki.
Wakati mwingi unakuta hawahusishi hawa wafanyabiashara.
Wafanyabiashara.
Kulikuwa na case wakati wa Mruttu, watu wakihamishwa from soko hii ya town hapa. Haikuzingatiwa mapendekezo ya wale wananchi. Na wengi wa mama walikuwa wanafanya biashara. Zilipobadilishwa kule Caltex, walitoka kwa biashara, wengine walifilisika. Na kulikuwa na mapendekezo, wakasema tuachwe hapa hapa, hata kama tutajenga hili soko likuwe vizuri, because hawakuconsider yale mapendekezo ya wananchi kwamba mtu atatoka Wundanyi aje mpaka town, arudi Caltex, aende kufanya shopping Caltex.
Yeah.
That is another 100 shillings or 50. Sasa mtu anaamua ananunua town.
Kabisa.
So ikaua biashara za wamama, ikaua watu wengi ambao walikuwa wanategemea hiyo soko. Kulikuwa na vijana walikuwa wanabeba mizigo hapo, wanalisha familia zao, just because Haikuzingatiwa mapendekezo ya wale waninio. Ndio maana nataka tuangalie hili swala la biashara in all the 47 counties.
Na ukiangalia ile ukiangalia state of the county address by the governor, haikuwa pia na kitengo cha biashara.
Wafanyabiashara wanasema,
Nilichambua yote, ilikosa hiyo ya devolution and public service, ripoti yao haikuwa pale ndani, na pia trade and industrialization pia haikuwa, na hiyo ni muhimu sana, na tunafaa county assembly ama sisi wenyewe tuandike barua tuambie tunataka kupewa status ya hizi ministry mbili, sababu ama departments za county hazikutoa. Hapa mapendekezo yanasema kwamba ni muhimu sana county ama serikali iweze kuwekeza kusaidia hizi biashara ndogo ndogo, sababu nyingi ziliumia wakati wa COVID na mpaka sasa wengi hata hawajarudi kwa biashara baada ya COVID, na wengi hawajasaidiwa, unaona?
Mpaka sasa.
Mpaka sasa. So kuna mapendekezo kwamba hapa kuwe na provision ya kusupport hizi small scale businesses ziweze kujimudu. Wengi hawajarecover post COVID.
Niwashukuru sana kwa kuweza kufika katika studio zetu, lakini sitakuwa nimewatendea haki iwapo sitawapatia nafasi dakika moja moja kuleta neno lako la mwisho, mapendekezo yako, maanake naona katika hii report kuna kitu cha mwisho pale mnasema overall challenges. So nitakupatia dakika moja, alafu tukamilishe na Richard Babu. Then nadhani tutakuwa tunapatana siku nyingine tena, Mungu akitujalia pumzi, afya na uhai, kwa sababu muda hauko pamoja nami.
Yeah, mimi nafikiri yale maswala hizi challenges tumeziongelea zote kwa ujumla, sitachukua muda sana. Maswala ya ufisadi, haya ni maswala ambayo tutaendelea kuyaangazia kama Kenya Devolution CSOs Working Group, na maswala kama ya uwajibikaji na uwazi, hayo tutakuwa tutaendelea kuyaangalia. Poor service delivery hiyo na inadequate mambo hata barabara tujaangazia kwa hii report, lakini hayo ni masuala ambayo tutakuwa tunaangalia kwamba service delivery iweze kufanyika. Unaona, tulisikia tu wakati wa COVID kwamba ICU ndio tulijua kwamba sijui kama bado hizo ICU bed ziko ama hizo ICU ziko ama hakuna. Hayo ni masuala, sababu kuna watu pia wameweza kufariki dunia kwa sababu ya kuhamishwa kutoka hospitali ya Moi kupelekwa mara Mwatate, mara Mombasa, watu wanapoteza maisha.
mara Mombasa,
Kwa hivyo tutaangazia, na tukisema public service delivery ni yote kwa vitengo vyote vya devolved functions, be it agriculture, health services na zingine. Masuala ya civic education tutapeana msukumo na kuandika barua kwa county assembly, ile sheria ya public participation na civic education iweze kupitishwa, unaona, ili kuwe na ngazi ya
I think tutakuwa na kipindi kizuri. Maanake hii civic education kwanza ni jambo moja ambalo limetatiza sana serikali za county.
Sana.
Niweze kukushukuru zaidi Bwana Malisha Abedi ambaye ni mwenyekiti.
Ni Malusha.
Malusha.
Ni Malusha. Vile unamaliza, wacha tucorrect, ni Malusha.
Malusha Abedi ambaye ni mwenyekiti kutoka shirika la Taita Taveta CSOs Movement.
Alafu kama turuhusu tupeane namba zetu.
Nakushukuru sana kwa kuweza kufika katika studio za Ighembe FM, na siku nyingine tena kuwa tayari kuweza kuwa pamoja nasi iwapo tutakuhitaji.
Asante. Anytime. Anytime.
Basi simu yetu ukisikia imekuja, basi uweze kuwasili hapa tuweze kuchanganua mambo mawili matatu. Nitarudi kwa Richard Babu ambaye utakamilisha kwa neno lako la mwisho dakika moja peke yake, manake muda naona umenipa kisogo, naambiwa na mwelekezi wa kipindi kwamba muda hauko pamoja nasi. Richard Babu, nikitamatisha kwamba yeye ni katibu katika Taita Taveta CSO Movement, mashirika ambayo yasiyo ya kiserikali. Neno lako la mwisho tukikamilisha kipindi.
Yangu ni kuwashukuru Ighembe FM kwa kutualika hapa, na yale mambo tumeyazungumzia ni mambo muhimu kwa watu wetu, na jambo tu naweza kumaliza nalo ni kuwa watu wetu pia mkae ngangari mashinani kuhakikisha kuwa utendakazi wa serikali ya kaunti imefanya kazi vile inastahili iwe wamestahili kuhudumiwa. So ni yangu ni hayo tu, na nashukuru sana tena.
Asante sana kwa wewe msikilizaji basi kuweza kuwa pamoja nasi kuanzia mwendo wa saa 1 hadi sasa inatimia saa 3 na dakika 2. Sina cha ziada ila kukwambia kwamba tumekuwa naye Richard Babu, katibu Taita Taveta CSO Movement, na vile vile Malusha Abedi ambaye ni mwenyekiti wa Taita Taveta CSO Movement, mashirika yasiyo ya kiserikali. Tumekuwa tukizungumzia ripoti ya ugatuzi baada ya miaka 10 ambapo imefanyika kote taifa la Kenya, kaunti 47. Na sasa najua shirika hili ama mashirika haya wakiungana na wale wote wafadhili wataenda kuhakikisha kwamba ugatuzi unatimia katika kaunti zetu mbalimbali. Sina la ziada ila kukuacha kwa sasa na vile vile kukuambia kwamba tutakutana Jumapili ijayo ambapo tutakuwa na kipindi kingine cha Hakimu Zetu na Dickson Mwaguzo. Mimi hapa naitwa Dickson Mwaguzo na hii ni Igembe FM. Lwaka Wakaya.
Wakaya. Maybe kwa ruhusa yako, yes.
Mwaguzo, kabla uhitimishe, ulikuwa umerequest namba za simu.
Tupeane.
Kuweza kupeana namba za simu. By the way, kuna wananchi ambao inaweza kuwa wako na balaa mahali wanataka kuapproach waone the best
fulani, wako na shida mahali wasaidiwe. Yeah, ni vizuri sana.
Unaweza wapatia namba za simu.
Ni vizuri sana. Babu, sijui kama umeandika yako.
Yangu naweza sema tu yangu.
Yes.
Richard Babu, namba ni 0721 390 129.
Yes, yangu mimi ni Malusha Abedi, nambari ya simu 0723 82 92 76. Tupigie, tunashughulikia masuala ya human rights. Ukiwa na shida ya mambo ya mashamba.
Labda kwa faida yule anatusikiza, rudia namba kwa upole pole.
Namba yangu
kwa pole pole. Maanake kuna watu wengine walikuwa wanachukua kalamu na karatasi.
Sawa, sawa. Malusha Abedi, nambari ya simu 0723 82 92 76.
Haya, asanteni sana kwa masuala yote ya ugatuzi. Basi moja kwa moja unaweza kuwasiliana na wakereketwa wetu hawa ambao tumekuwa nao studioni kwa namba zao za simu. Najua kila mmoja amechukua namba. Tukutane Jumapili ijayo, Mwenyezi Mungu akitujalia pumzi, afya na uhai. Nikushukuru sana wewe ambaye umezungumza nasi katika mitandao ya kijamii, wale wote ambao wamekuwa pamoja nasi, wamefuatilia kipindi kuanzia mwendo wa saa 1 hadi kufikia sasa. Sina la ziada ila kukuaga na kukuambia kwamba alamsiki.